Ni Septemba 17, 2024, mtazamaji wa IATV, ni wakati muhimu na wasaa kabisa wa kuitazama The Scoreboard, kipindi ambacho kinakuletea zile update zote za michezo na burudani. Na tunajua katika weekend hii michezo imeweza kuchezwa mingi kweli kweli, ligi mbalimbali zimeweza kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy ile raha ya football. Tutakuwa na mengi kweli kweli ndani ya The Scoreboard siku nzima ya leo, na kubwa zaidi ni klabu zetu za Simba pamoja na Yanga. Tunafahamu kwamba siku ya Jumamosi klabu ya Yanga iliweza kucheza mchezo wake katika hatua ya mtoano dhidi ya klabu ya CBE. Mchezo uliweza kupigwa kule Ethiopia. Matokeo yake tunayo hapa ndani ya The Scoreboard. Lakini pia klabu ya Simba Sports Club wenyewe walikuwa wakitupa karata yao kule Libya dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule Libya, na tunajua matokeo yake yalikuwa vipi. Lakini tunaenda kuzichambua game hizi kwa undani zaidi kuweza kufahamu ni nini hasa ambacho timu zetu ziliweza kufeli na ni wapi ambapo waliweza kufaulu ili kuhakikisha kwamba katika michezo itakayoenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam weekend hii wataweza kufanya vizuri na kuweza kufaulu kuingia katika hatua ya makundi katika michezo ya Klabu Bingwa Afrika, lakini pia michuano ya shirikisho ambapo Simba wenyewe wanashiriki shirikisho, lakini pia klabu ya Yanga inashiriki CAF Champions League. Tutaenda kukupa update zote siku nzima, lakini pia tunafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea, game nyingi zimeweza kupigwa katika viwanja tofauti tofauti. Tutaenda kuzungumza hapa ndani ya The Scoreboard na kuhakikisha kwamba tunakupatia matokeo, lakini pia tunachambua kile kitu ambacho kiliweza kuendelea nje ya Tanzania, nje ya Afrika. Katika Global Roundup tutaenda kuziangalia ligi mbalimbali ambazo zimeenda kupigwa pia weekend hii. Tunafahamu kule Ligi Kuu ya Uingereza nini ambacho kiliweza kutokea. Kuna baadhi ya timu kubwa ambazo zimeweza kudondosha pointi katika matokeo au katika mechi ambazo zimeweza kupigwa weekend hii. Tutaenda kuzungumza yote hapa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Kule Spain tunafahamu kwamba timu ya Barcelona imeendelea kutoa vipigo kila siku, na tutaenda kuchambua hilo pia na mechi nyingine ambazo zimeenda kuchezwa katika ligi tofauti tofauti Tanzania, lakini pia Afrika na mabara mengine Ulaya na mabara mengine yote, kuhakikisha kwamba The Scoreboard inaendelea kuwa ni kipindi namba moja cha michezo na burudani, kukupa update zote kubwa ambazo unazihitaji. Jina langu naitwa Ombeni Kifumu, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wenzangu Raymond Raymond pamoja na Deodat Nyalusi. Tafadhali endelea kuwa na sisi mpaka mishale ya saa 7. Kuyachambua na kuyachakata yale yote ambayo yameweza kutokea katika kabumbu kwa weekend nzima. Na tunafahamu Jumamosi na Jumapili game zimeweza kupigwa, lakini jana ilikuwa ni siku ya Maulidi, pia hatukutana ndani ya The Scoreboard kuhakikisha kwamba tunayapitia na kuyachambua yale yote ambayo yametokea katika viwanja tofauti tofauti. Jina langu nimekwambia naitwa Ombeni Kifumu, niko na wenzangu Deodat Nyalusi pamoja na Raymond Raymond wako hapa tayari kuhakikisha kwamba tunaweza kuyachambua yale yote ambayo yameweza kujiri au kutokea katika viwanja mbalimbali. Lakini pia tunapewa shavu kubwa na chuo cha Uhasibu Arusha IAA. Kwa sasa dirisha la usajili kwa wazi kuanzia ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters. Tovuti yao ni www.iaa.ac.tz. Unaweza ukaingia hapo na kuweza kupata utaratibu wote namna gani ambavyo unaweza kufanya usajili na kila kitu kinaweza kwenda sawa kabisa. Deodat Nyalusi pamoja na Raymond Raymond, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Mbona kama kinyonge hivi au simu hazikuita? Ni kwa sababu tunajua jana ilikuwa ni sikukuu ya Maulidi na tunajua kama wewe kwenye sikukuu zile za kwetu huwa wapigie watu simu, maana yake uweze ukasikia chochote yani unaona kama siku inapita kimya kimya.
Ah, huko unajua huko mimi nilishatoka kupigiwa simu sijui kula, hapana. Ya, huko nishatoka.
Haupendi au ni kwamba tu ni simu hazijaita? Raymond.
Hapana, huko mimi nishatoka.
Nikikumbuka tukio lao la Ijumaa
Jumaa mambo yalikuwa mabaya.
nikilinganisha na wao msemo huko nishatoka nacheka.
Huko tushatoka.
Itakuwa kuna vitu ambavyo vinamsumbua Deo. That's why pia anasema kwamba ashatoka kwa sio mbaya. Lakini wazee wa kubeti, eh? Weekend hii tunajua mikeka imechanika sana. Kuna timu ambazo zilikuwa zinategemewa sana kuwatoa watu kimasomaso, lakini tunaona mambo yamekuwa mabaya.
Yeah, kuna game kama game ya Liverpool, game ya Manchester United, ya game ya Spurs. Ni game ambazo zimewachania watu mikeka.
Hivi Manchester United kuna watu walimuua, eh?
Yeah, unajua unaangalia matokeo yake ya mechi tatu zilizopita nyuma. Kwa obvious unamuua tu au unaweka magoli. Kwa hiyo hivyo.
Raymond, vipi mikeka ilienda vizuri au kuna changamoto?
Mimi sasa hivi kila wiki lazima nile hela. Hiyo ni compulsory.
Weekend hii mikeka imechanika sana. Wewe umekulaje?
Kwao.
Eh?
Hata kwangu mingine imechanika, mingine imetoa.
Kwa hiyo kuna ambayo imetiki na kuna ambayo haijatiki.
Sasa Man U unamuaje? Man U ana odds kubwa vile unamuaje?
Inakuwa changamoto.
Man U unamfuata nzima.
Bana, sio mbaya. Tuanze kuyachambua yale ya kimichezo na burudani, na tunafahamu weekend kulikuwa na game nyingi sana. Tunaanzia Klabu Bingwa Afrika ambapo kuna baadhi ya game zimechezwa, lakini pia tunafahamu timu zetu za hapa nyumbani Simba Sports Club pamoja na Young Africans waliweza kukutana na timu tofauti tofauti katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika. Tunafahamu Yanga inashiriki Klabu Bingwa, lakini pia Simba inashiriki michuano ya shirikisho. Tuianzie game ambayo ilichezwa kule Ethiopia, Addis Ababa, si ndio? Klabu ya Yanga iliweza kukutana na CBE, si ndio, ya kule nchini Ethiopia. Kwanza mchezo kwa ujumla mliuonaje kwa ujumla? Raymond, tuanze na wewe.
Of course it's a good game. Ulikuwa na mchezo mzuri. Yeah, lakini ulikuwa mchezo mzuri zaidi kwa Yanga kwa sababu wao ndio wameibuka na ushindi. Na pengine out of kuibuka na ushindi labda wana sehemu ya kujilaumu Yanga labda kwa nini wameshinda bao moja, umeona? Pengine Yanga angeweza kushinda hata mabao manne matano, lakini nafasi zimetokea hizo wameshindwa kuzitumia. Hiyo moja iliyotumiwa ndo wameiconvert kuwa bao. It's fine kwao kwa sababu ndo walikuwa ugenini na wameshinda. Though wana mechi ya pili ambayo itapigwa Amaan Complex Zanzibar tarehe 21. Acha tuone wataenda kumalizaje huo mchezo wa pili, lakini kwangu mimi speaking ina huo mchezo ulivyokuwa, I think Yanga ndo alikuwa favorite wa mchezo na ndio imetokea hivyo ilivyo. Yeah, ulikuwa mchezo mzuri sana kwa upande wa Yanga.
Kwa upande wa Yanga ulikuwa mchezo mzuri, lakini tunaona kuna nafasi nyingi sana Yanga waliweza kuzipata lakini hawakuweza kuzitumia. Ukimzungumzia mtu kama Prince Mpumelelo Dube ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alipata nafasi nyingi sana. Maanake Dube angetumia zile nafasi zote alizozipata, Yanga wangeweza kuondoka na ushindi wa kuanzia goli 4 kwenda mbele, si ndio? Maanake ushindi ungekuwa ni mkubwa zaidi.
Unajua kwenye notion ya kutumia nafasi zote unazozipata, labda niwakumbushe kidogo wapenzi wa mpira. Msimu ulioisha Jackson alitengeneza nafasi 105. Yule mshambuliaji wa Chelsea amefunga mabao 13 peke yake. Haaland alitengeneza nafasi 75. Amefunga Haaland last season amemaliza akiwa na mabao 27 tu. Umeona? Kwa hiyo unaangalia 27 out of 75 nafasi ambazo ilikuwa inatakiwa ziconvert hizo mabao. Kwa hiyo unaangalia kuna zaidi ya nusu. Yaani sio zaidi ya nusu. Yaani ameconvert moja ya tatu tu ya nafasi ambazo amezipata. Umeona? Kwa hiyo kama mchezaji kama Haaland ambaye tunamsifia ni goal machine, ni robot, ameconvert moja ya tatu ya nafasi alizozipata. Na ukijajia kwa mpira wetu huko Tanzania na namna Dube anavyofanya, it's fine, inatokea kwa mshambuliaji, inatokea. Kuna nafasi, kuna baadhi ya mechi Haaland anafunga nafasi zote anazozipata. Kuna baadhi ya mechi hafungi nafasi yoyote kati ya zile anazozipata, japo anapata nafasi nyingi, umeona? Kwa hiyo kwenye football inatokea, it's fine, yes, lakini pengine mbaya zaidi kwa Dube ni mechi ya pili mfululizo.
Anatengenezewa nafasi zaidi ya tatu na anashindwa kuconvert kwa mabao. Pengine hiyo ndio inaweza kuwa mbaya zaidi kwake psychologically, umeona. Lakini kama mchezaji kukosa magoli hususan kwenye position ya namba 9 sio kitu cha ajabu, sio kitu cha ajabu kwenye mpira wa miguu, lakini inakuja kuwa ajabu na kitu cha kujutia ikitokea sasa umekosa na magoli na timu yako imeshindwa kupata na ushindi au imeondolewa kwenye mashindano. Believe me or not, ikitokea Yanga ameondolewa kwenye mashindano na hii klabu ya Ethiopia, lazima hizo nafasi alizokosa zitakumbukwa sana kwenye mechi ya kwanza.
Lazima zikumbukwe.
Hatujaiona mechi ya pili bado, lakini hizi nafasi za mechi ya kwanza lazima zitakumbukwa sana. Lakini kwa notion ya kukosa mabao au kufunga, anybody anakosa na anybody anafunga, inategemea. Kuna siku Dube atapata nafasi tatu atazitumia zote, kuna siku atapata moja ataitumia hiyo hiyo. Kuna siku ndo kama hivyo zimetokea amepata zaidi ya tatu ametumia moja, kuna kama ile mechi ya Kagera amepata zaidi ya tatu hajatumia hata moja kabisa. Lakini wakati tunamzungumzia Dube na nafasi alizozikosa, lazima pia tutoe wazi. Aziz Ki pia amekosa nafasi mechi ya pili mfululizo.
Aziz Ki kama hakuwa mchezoni kabisa kwenye mchezo wa Jumamosi.
kwenye mechi ya Kagera na kwenye mechi ya juzi the same, umeona. Lakini ukiondoa Aziz Ki, kuna nafasi ambazo Yanga wanatengeneza wao wenyewe anatakiwa wajue. Yaani ukiangalia lile eneo lao la mbele Yanga, mtu ambaye yeye ni playmaker, typical playmaker ni Aziz Ki pamoja na Chama kwangu mimi. Kwa nini? Ni watu ambao hata wakiwa kwenye position ya kisi hapa naweza nikafunga, ana opt kutoa. Ana opt kutoa baada ya kufunga. Kwa mfano ile kuna nafasi ambayo alikosa Max Nzengeli, mpira ulienda nje ya lango kabisa. Umeona? Mimi pale mimi naamini angekuwa ni Chama ndo mwenye ule mpira, Chama asinge opt kupiga pale. Ukiangalia na nafasi ambayo is it Pacome kama sio Aziz Ki ndo alikuwa na nafasi zaidi, alikuwa pembeni yake alikuwa na nafasi zaidi ya kufunga. Chama asingefanya vile alivyofanya Max Nzengeli. Umeona? Kwa hiyo unaangalia pia Yanga kwenye eneo lao la mbele wana upungufu wa playmaker. Yaani playmaker kwa maana ile mimi nipo comfortable zaidi kumpa mwenzangu afunge kuliko kuopt kufunga mimi mwenyewe. Umeona? Baadhi ya mifano ya wachezaji kuondoa Chama, kuondoa Aziz Ki, lakini kuna watu kwa mfano labda tukienda mbele labda mtu kama Kevin De Bruyne. Unaangalia kuna maeneo ambayo yeye unaweza kwa power, shooting power aliyokuwa nayo akiopt kupiga anaweza kafunga. Lakini anaangalia nani yuko kwenye nafasi zaidi, The same to Cesc Fabregas alikuwa na hiyo tabia, Iniesta alikuwa na ni watu ambao wana hizo tabia, umeona.
anampa pass.
Kwa hiyo watu kama hao Yanga pale pengine wanatakiwa labda mwalimu aongeze zaidi na wachezaji wake walau wavae uhusika wa kuwa playmaker kulingana na mahitaji ya mechi husika, kwa sababu mimi naamini nafasi kama zile unazopata na CBE ukicheza na Yanga zaidi ya mashindano yanavyoendelea hautazipata tena zile nafasi kwenye mechi nyingine.
Tuishie kwenye nafasi walizozipata kwenye game ya CBE, turudi kwa Deo. Tuliona game ya Yanga dhidi ya Vitalo ya Burundi. Yanga waliweza kushinda kwa mabao mengi sana kipindi cha nyuma hicho, maana yake raundi ya kwanza, kwa sababu Yanga ameanzia raundi ya kwanza. Lakini this time tunaona amekuja kukutana na CBE ya Ethiopia, amepata nafasi nyingi sana hajaweza kuzitumia. Tuitetee Yanga kwa kusema kwamba CBE wana quality nzuri ya kikosi, that's why pia hawajaweza kupata magoli mengi ambao nafasi walizipata wakazichezea, tofauti na game ya Vitalo ya Burundi.
Inawezekana tunaweza kusema CBE wana kikosi kizuri kuliko Vitalo, lakini kwangu mimi tatizo la Yanga kukosa magoli alijaanza mechi ya jana wala mechi ya Kagera. Obviously ni mechi hata kwenye zile mechi za pre-season ambazo tumeziangalia, urudi nyuma ile mechi ya Azam, unaweza kuangalia, unajua unapokuwa na wachezaji ambao kila mchezaji ana tamaa ya kufunga, hakuna mchezaji ambaye yeye anaweza akaamua kwamba sasa hivi niko katika position nzuri au siko katika position nzuri. Yaani unajua unaweza kuwa kwenye position nzuri lakini sio 100%. Unaweza kuona hapa 7 nimpe mtu fulani pasi. Kwa hiyo kuna ile umimi kwamba tayari kwamba mimi nataka nifunge, unaelewa? Unajua kwa mfano ukimwangalia Aziz Ki last season ndo alikuwa top scorer. Kwa hiyo bado ana ile hamu ya kutaka kuendelea kuwa top scorer. Ukienda kwa Dube naye anataka pia kuwa top scorer, ku prove watu wrong. Kwa hiyo sasa time unafika una wachezaji wengi ambao wote wanaweza kufunga lakini wanashindwa kufunga kwa sababu kila mchezaji anataka kufunga. Sema nenda kwa mfano kama sasa hivi unaenda kwa Madrid, nadhani kama umeangalia mechi za Madrid, kwa namna ambavyo safu ya ushambuliaji ya Madrid ilivyo na namna ambavyo wanashinda mechi zao kwa shida, yani kuna muda ukikaa mpaka mwenyewe unashangaa namna ambavyo wana struggle, ni kwa sababu wale wachezaji wote ambao wako mbele, wachezaji wanne ambao wako mbele wote wana tabia moja, wanataka kufunga. Ndio kitu ambacho kina ikosi Yanga. Raymond amezungumza kitu kizuri hapa.
CBE ndo inaweza kala ndo mara yao ya kwanza kuona wanacheza na Yanga. Sasa kama Yanga ameweza kufunga goli moja, hata CBE pia nao wakijipanga vizuri mechi ya marudiano wanaweza kaifunga Yanga, kwa sababu kama nyinyi mnapata nafasi 10 ya mfungi, sawa, wao wanaweza katengeneza nafasi mbili wakafunga. Hatujaona CBE wakiwa wanatengeneza nafasi nzuri za kufunga, lakini what if kama wao wakiweza at least kutengeneza hata nafasi mbili au tatu wakafunga, inaweza ikawa ni mzigo mzito sana kwa Yanga. Sasa hivi it's fine, Yanga imeshinda, lakini watu hawawezi wakaanza kuzungumzia labda zile nafasi ambazo wametengeneza, lakini sasa moment itafika utakutana na timu ambayo yenyewe haitakupa wewe hata nafasi moja kutengeneza ya kufunga. Kwa kama kuna hizi nafasi ambazo mnatengeneza za kufunga, ni bora mzitumie kabisa kufunga. Lakini pia kitu kingine ni kwamba I think ni kama labda mimi ningekuwa mwalimu, tuliona, unajua kuna muda ulimuona kuna goli moja ambalo ilikuwa ni two against, no, walikuwa wachezaji wawili wa Yanga, alikuwa kama Dube na mmoja sikumbuki nani alikuwepo. Dube alikuwa na uwezo kabisa wa kufunga. Uliona hadi Gamondi anakasirika. So kuna moment ambayo kuna makocha ambao wanatumiaga maamuzi magumu. Anaweza akakuweka kwanza benchi. Alafu akaopt kwenda na mchezaji na mfungaji mwingine ili wewe sasa kama ukaa benchi wewe unaangalia namna ambavyo mtu fulani anaweza kucheza, lakini pia nakupa namna ya kujutia yale makosa ambao unatengeneza. Yeah, what if ile mechi kwa mfano Yanga angefungwa au asingetoka na matokeo au angedraw, Story ingekuwa nyingine.
au angedraw kama Simba alivyodraw labda.
Kwa hiyo maana yake tunapoenda kwenye mechi ya marudio, sawa? Mimi naamini hii game bado haijaisha, japokuwa kwa asilimia kubwa Yanga anaona game tayari wana possibility ya kushinda. Lakini kwa namna ambavyo mpira unachezwa, yoyote anaweza kashinda. Kwa hiyo game bado haijaisha kabisa. Kwa mimi Bado haijaisha.
Haijaisha.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama Yanga wanataka ku qualify moja kwa moja, inatakiwa wahakikishe zile nafasi ambazo wanazitengeneza basi
Wanazitengeneza. Wazitumie.
Wazitumie.
Sawa, Yanga wazitumia nafasi ambazo wanazitengeneza. Raymond, tunafahamu kwa Tanzania kwa sasa klabu ambayo ina rotation kubwa sana ya wachezaji ni pamoja na Young Africans, ndio? Tunajua pale mbele kuna watu wengi ambao wanaweza wakakaa out of Dube, wana Mzize, si ndio? Anaweza akacheza ile nafasi, si ndio? Lakini pia wana wachezaji wengine ambao wanaweza wakakaa pale na wakafanya vizuri. Tuzungumze kwamba yawezekana Gamondi akitumia ile rotation ya wachezaji, maanake labda game ijayo akaamua asianze na Dube, akaanza labda na Mzize, si ndio? Labda anaweza akabadilisha matokeo au na watu wengine ambao wanaweza wakakaa kwenye hiyo position na wakafanya vizuri na Yanga akaweza kupata matokeo.
Of course yes, Yanga ukicompare na performance ya mchezaji mmoja mmoja ya wa CBE, obvious pengine hata wachezaji ambao wanakaa benchi kwa Yanga ukimpeleka CBE labda ndio anakuwa kama star, umeona.
Anakuwa ni playmaker, anakuwa ni mtu ambaye anaangaliwa.
In fact yes, kwa sababu ukiongelea benchi la Yanga ndio unazungumzia hapo kuna mtu kama Baleke, Chama, Duke Abuya, umeona kina Jonas Mkude hao, kina Musonda, umeona, yes, umeona hao watu wako benchi, lakini in fact sioni kama mwalimu ana option ya kwanza na Mzize, sioni ikitokea kwangu, sababu kwangu mimi naamini Mzize ni ana tabia zinafanana na Valentino Mashaka kwenye skills ya kusema yeye kwamba ni super sub.
Baleke pia, Kina Musonda pia wapo wanaweza wakacheza mbele.
Kwa sababu mechi nyingi za Yanga tumeona Mzize akifanya vizuri anatokea sub.
Anatokea sub.
Yes, kuna kitu anakuofa akienda
Huu ni muda wa kocha kumwamini Baleke pia na kumpa nafasi.
Unajua
One way or another, yes, it's fine. Inawezekana Baleke pia ni time yake.
Unajua mimi nikiangalia kwenye kikosi cha Yanga naona kabisa moja kati ya usajili ambao kocha labda sidhani kama alihusishwa au ilikuwa ni maamuzi ya viongozi ni pamoja na Baleke.
Baleke.
Yeah. Japokuwa labda mwanzoni alisema hana hizo nini, hana leseni, hana vibali vya kucheza. Lakini sisi tumeona baada ya kupata hata hivyo vibali bado tunaona hapati ile nafasi ya
Ndo nikawa nagusia nasema
Kwa hiyo maana yake ni kwamba huenda mwalimu anaona mimi bora nimchezeshe Dube kwa sababu unajua ukicheza na Dube kuna vitu anakuofa zaidi ya vitu viwili, sawa. Dube hata kama timu labda kama labda haina mpira ana uwezo wa kupossess mpira, anaweza kudribble, dribble yake iko vizuri, Meliana anaweza kuficha mali, yuko vizuri. Lakini pia anakupa kitu kingine cha kikubwa kabisa, ana uwezo wa kufunga.
Kufunga.
Yeah, lakini sasa ukiwa na Na mtu kama Baleke, yeye mara nyingi atakupa labda option tu ya kufunga.
Baleke ni kama ni yule stick number 9 ambaye yeye anasubiri apelekewe mipira aweze kufunga.
Sasa shida ni kwamba
Standing number 9, yes.
Standing number 9, ndio?
Shida ni kwamba sasa katika hizi mechi zote ambazo nimeona Baleke amecheza, mara nyingi anakuwa hayupo kwenye ile sehemu yake, kwenye position yake.
Kwenye position ambayo anatakiwa kukaa.
Kwa mara nyingi unakuta mipira inapofika pale yeye hayupo, kwa sababu ni mtu ambaye pia ana hamu ya kurudi nyuma kwenda kuchukua mipira. Kwa mara nyingi unamkuta pale kwenye box hapo, lakini Dube mara nyingi unamkuta yuko pale kwenye box, ndio maana labda mwalimu unakuta ana opt kumtumia yeye.
Dube. Sawa, hilo
Mimi sorry, na taarifa ya Baleke. Unajua kwanza ni Gamondi ndo amesema, ndo alikubali Baleke asajiliwe.
Kwa hiyo ni kocha alimuhitaji kabisa kwamba Baleke.
Sio hakumuhitaji direct, lakini kocha alikuwa contacted na viongozi. That's why unaona Baleke kwanza kabla ya kusajiliwa alikuwa anafanya mazoezi na Yanga Victown.
Yeah, tulimuona picha zake zilionekana.
Mwalimu alikuwa anataka kumuona, yes. Umeona?
Yeah.
Mwalimu alivyowezeshwa naye akaamuru wamsajili, lakini mwalimu akumwambia Baleke kwamba anaenda kuwa first 11 contender wa Yanga. Bahati mbaya kwake pia walivyorudi pre-season Baleke aliugua. Umeona? Yes, kwa alipotoka kwenye kuugua akapewa, yani kwa namna moja ama nyingine wanasema hii self program, unapewa self program kwanza kwa ajili ya kumaintain mwili wako urudi kwenye hali ya kawaida. Na Baleke alirudi kwenye ile mechi ya kirafiki ambayo Yanga alicheza na Cosmopolitan na wale nani Kiluvya. Zile ndio zilikuwa mechi za mwanzoni mwanzoni Baleke anarudi yani kwenye mazoezi. Umeona? This time amerudi, yes.
Na tulimuona South Africa pia alifunga goli game ya
Yes, ile ni before sasa, before kuumwa, before kuugua.
kuuma, okay.
Waliporudi pale ndo Baleke tusema baada ya ile nini kuisha, baada ya ngao jamii kukamilika, yes, Baleke aliugua.
Ngao ya jamii.
Umeona? It was normal of course, ni kawaida kwa mchezaji, kwa binadamu yote kuugua. Umeona? Kwa hiyo alikuwa kwenye program ya self kuugua kwa ajili ya kumaintain. Amerudi saa hizi, that's why unaona mwalimu ameopt kumweka kwenye dakika 91 kwenye mechi iliyopita.
Anaanza kumrudisha taratibu kwenye game.
Yes, na mimi ndo ninavyojua hivyo. Wachezaji wengi wakitoka it's either injury au homa tu ya kawaida, hawezi rudi na kuchukua kikosi moja kwa moja, au labda pawe hakuna option nyingine zaidi ya kuanza na yeye.
Hawezi akacheza dakika 90.
Kwa mfano kuna kipindi fulani hivi nakumbuka Chelsea waliwahi mchoma sindano Didier Drogba ili acheze mechi ya finali ya UEFA Champions League 2012 kwa sababu hawakuwa na mtu mwingine sahihi wa kusimama pale mbele ukimwondoa yeye. Mwako wanakulazimisha, umeona?
Ucheze.
Yes, lakini ukiangalia kwa namna Yanga ilivyo sasa hivi, sasa ni kama kuna mchezaji wa kumlazimisha. Labda Diarra, labda useme fulani lazima alazimishwe acheze kutokana na umuhimu wake sana kulinganisha na yule ambaye atakuwa kama backup yake, umeona?
Atakuwa.
Yes, lakini obviously mimi naamini kwangu mimi kama Yanga wana striker bora basi ni Baleke. Kwenye kikosi chao kwangu mimi kama naamini Yanga wana mfungaji bora basi ni Baleke.
Baleke ni bora. Kwa hiyo kocha Gamondi aanze kumwamini Baleke, aweze kupewa nafasi pia ili tuweze kumuona the way ambavyo anakuwa anacheza, na kama Yanga ina tatizo la kutumia nafasi kama kina Prince Mopelo Dube ambavyo hawajaweza kutumia nafasi, I'm sure that akimwamini Baleke kama alivyozungumza Raymond anaweza akatuletea kitu ambacho ni
Mwalimu anaweza simwamini.
Hapana,
positive.
Mwalimu anaweza simwamini.
unajua Baleke,
Lakini Baleke akamwaminisha mwalimu.
Akamwaminisha mwalimu.
Hizo dakika 10 unazonipa mimi nafanya jambo.
Tumalize kwa Baleke hapo
unajua moja ngoja, kuna kitu kimoja. Unajua moja kati ya kitu ambacho Baleke kilimfanya aondoke Simba ni pia hizo kukosa nafasi. Mpaka anaondoka alikuwa na magoli 8, lakini nafasi ambazo alizikosa zilikuwa ni nyingi sana. Japokuwa sawa, unaweza kuwa mfungaji, kukosa ni jambo la kawaida. Sawa. Na unajua sisi mpira wetu kuna namna ambavyo ulivyo, sisi tunaamini kama wewe ni sisi
Wa Tanzania, tuseme ni Afrika au ni Tanzania, hatuna uvumilivu. Yaani
hatuna uvumilivu, tunaamini wewe kama ni mfungaji kazi yako ni kufunga.
wewe ukishakuja wewe ni mfungaji, kazi yako ni kufunga. Yeah.
Juzi nilikuwa namsikiza Mwina Kaduguda anasema sisi tumekusajili wewe mshambuliaji, hatujakusajili wewe uje labda utoe assist wala si uje upige cross, hapana.
Wewe ni kufunga.
Wewe kazi yako ni kufunga. Kwa hiyo kama unapiga cross unatoa assist, hivi vitu sisi hatufuatilii.
Hatutaki utuofe hivyo vitu
Lakini katika modern football, kama ukiona mchezaji ana vitu vingine extra zaidi ya kile kitu ambacho umemsajili nacho, ni faida pia kwa timu.
kwa timu.
Lakini kwa mpira wetu wa Kiafrika, sisi tunachokiangalia zaidi ile jukumu lako kwanza mama ulitimiza, au mambo mengine inakuwa tofauti.
Lakini leo hiyo sio tu mpira wa Afrika, ni ulimwengu mzima in fact. Yaani kama una vitu vya ziada tutashukuru Mungu na vitu vya ziada. Lakini jukumu lako mama
No,
Jukumu lako lazima ulitimize, si ndio?
ulifanye, ulifanye.
kwa mfano sawa, nitakupa tu mfano mdogo. Mimi sijawahi kumkubali Romelu Lukaku as kama striker.
Yeah.
Lakini ni mchezaji ambaye ana bahati ya kucheza timu kubwa.
Na kule Italia anakubalika, yani huambii chochote.
Yeah, ni mchezaji ambaye amecheza timu kubwa na ni mchezaji ambaye hata kama sasa hivi Napoli akitoka bado kuna timu kubwa zitamtaka.
Zitamchukua.
Japokuwa ni mchezaji ambaye kwenye msimu hawezi kukufikishia hata goli 20. Hata kama acheze msimu mzima.
Lukaku anaweza kufika goli 20. Kuna msimu Manchester United Lukaku alifika goli 26. Alikuwa na goli 17 kwenye ligi na goli 9 nje ya ligi.
Akiwa West Brom kama sikosei ndo alifikisha goli kama goli kama 18.
Everton, akiwa Everton alifikisha goli kwa msimu alifunga goli 29.
29, yani michuano yote ambayo aliicheza out of ligi kuu ya Uingereza.
Goli 29 akiwa na Everton, akiwa Man U amefunga goli 26 kwa msimu wake wa kwanza.
Tuliachie hilo. Tumwachie kocha Gamondi atuonyeshe the way ambavyo ataweza kukipanga kikosi chake kuelekea game inayofuata. Ni siku ya Jumamosi pale Zanzibar, si ndio? Uwanja wa Amani ndio game itakapoenda kuchezwa. Ningetamani kupata neno lolote kwenu. Tuanze na Raymond. Kocha Gamondi afanye nini kuhakikisha kwamba Yanga inaweza kupata matokeo na zile nafasi ambazo hawakuzitumia wanaenda kuzitumia ili kuhakikisha wanaingia katika hatua ya makundi michuano ya klabu bingwa Afrika?
Mimi I think Gamondi anatakiwa ajue kwamba yeye ndo ana washambuliaji ambao msimu ulioisha alikuwa na takwimu nzuri zaidi kwenye asilimia za kuconvert mashuti yao yaliyolenga lango kuwa mabao. Baleke ameondoka akiwa na goli 8, lakini akiwa amepiga mashuti 12 tu yaliyolenga lango. Umeona? Kwa hiyo ni mashuti 4 peke yake ndio alienda nje. Kwa sababu Baleke aliconvert ile kwenye tuseme theluthi mbili ya nafasi ya mashuti yake yaliyolenga lango yote yalikuwa magoli. Lakini ana Dube ambaye wakati anatoka Azam alikuwa na goli 7, I think so. Dube is the same, Dube alikuwa na mashuti 11 kama sio 10 yaliyolenga lango. Kwa maana yake ni the same na aliconvert zaidi ya Yes, umeona, yani ile namna ya kuconvert nafasi zao kuwa mabao, wana zaidi ya nusu nafasi zao mashuti yao yaliyolenga lango wameconvert kuwa mabao, si ndio?
Ya Baleke.
Lakini Baleke nani pia Gamondi anatakiwa ajue yeye ana mchezaji kama Aziz Ki playmaker, anaweza kuwa playmaker, si ndio? Ana Chama kuwa kama playmaker. Kwa hiyo tunapoenda kwenye mechi ambayo tuna hakika sisi tutadominate mpira. Obviously utajua tu Yanga atadominate mpira. Lakini unacheza na timu ambayo haina tabia ya kukaa nyuma. Kwa sababu tuliona wale CB baada ya kufungwa, kabla ya kufungwa, hakuna hata dakika moja tumeona wao kusema wamekaa nyuma.
Walikuwa wakae nyuma, ni wanashambulia, wanashambulia.
Wasubiri Yanga waje, hapana. Nao wanapanda, wanapokonya mipira kwa Yanga, wanacheza, umeona? Wanapokonywa Yanga wanashambulia. Kwa kama unacheza na timu ya aina hiyo, obvious manake utapata nafasi. Lazima utapata nafasi. Kwa sababu wachezaji wako wengi wana nature ya kutengeneza hizo nafasi. Kwa kama una hakika utapata nafasi, maana yake ni kwamba unatakiwa uweke wachezaji ambao kwao kufunga kwao sio priority ya kwanza, kwao wao kufunga. Na maanisha sasa uweke playmaker, umeona? Kwa maana mchezaji kama Chama, mimi I can opt Chama kwanza instead of Aziz Ki, kwa sababu kwa nini nasema hivyo?
Playmakers. Okay. Game ijayo ya Jumamosi.
Yes, kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kwenye hizi mechi, kwenye mechi ya juzi Aziz Ki hakuonekana kuwa mchezoni kabisa. Umeona? Kwa hiyo you can opt kama unaanza na Aziz Ki, it says Max, it says Pacome au Aziz Ki, mmoja amsubiri kwanza Chama, Chama aanze, mmoja kati yao asubiri benchi.
Alipotea kabisa.
Na kwa notion hiyo mimi kwangu I can opt Aziz Ki kuanzia benchi kwa sababu na Pacome, yes.
Aanze Chama pamoja na Pacome na Maxi, si ndio?
Max unajua ni ngumu kumuondoa kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu Max ana kazi zaidi ya tatu uwanjani.
Katikati.
Anaweza kufunga, anaweza kuassist, lakini kwenye kukaba sasa Max you don't know kama ni namba 6.
Na huwa anapewa ile section ya free player ambaye anazunguka popote pia.
Yes, ndio kwenye sisi ambao tunacheza magame tunaita free roam, free roam. Mchezaji unamweka free roam.
Free roam. Yaani anazunguka popote.
Yeye mbele anaenda, pembeni anaenda, nyuma anarudi, yani ni yeye sasa atakavyoamua, umeona?
Katikati anakaba.
Kwa hiyo kwangu mimi I think ana yani Gamondi kwa sababu yao pia amerudi kutoka injury, tumeona amepata dakika kadhaa amecheza, manake anaweza akawa comfortable zaidi kuanza kwenye mechi ijayo instead of kumtumia Dickson Job kama namba 2.
Jumamosi. Beki wa pembeni.
Yes, kuna kazi ambazo yao anazifanya Dickson Job hawezi kuzifanya. Hususan tunapoenda kushambulia. Hawezi kuona advantage ya Dickson Job, lakini utaona advantage ya yao ukienda kushambulia, ukienda kukaba kwa nature ya timu kama ya CBE. Umeona?
Kwa hiyo kama Yao amerudi, maana yake tutegemee kwamba kama ulivyozungumza, Yao anakaa pembeni, Boka anakaa pembeni, alafu katikati anakaa Dickson Job pamoja na Baka.
Shavu yao, shavu Boka. Yeah. You can opt sasa it's either Job na Baka au Mwamnyeto na Baka.
Tunamwacha Mwamnyeto nje.
Kwangu mimi you can opt sasa. Kwa sababu Mwamnyeto pia mechi iliyopita kucheza vibaya, the same to mechi ya Taifa Stars Mwamnyeto hakucheza vibaya ile ya Guinea.
Hakucheza vibaya.
Kwa hiyo you can opt, kuna kitu ambacho pengine Mwamnyeto amerudisha fomu yake. You can opt sasa mwalimu it's either kwenda na Baka au Mwamnyeto au Baka na Job, lakini kwangu mimi Baka still atabakia kuwa pale. Kwa hiyo huyu Mwamnyeto na Job wao wataamua wachague na nani. Lakini kuna eneo jingine ambalo pengine natamani labda lifanywe mabadiliko. Eneo la Mudathir haya, option ya kwanza Duke Abuya.
Kwa nini nasema option ya kwanza?
Aanze Duke.
Yes, of course.
Alafu akae nje Mudathiri.
Mudathiri, yes. Kwa nini? Unajua tunapoanza na Aucho na Mudathiri haya, manake kwanza tuna wachezaji wawili ambao wanaweza kuzuia. Lakini tuna mchezaji mmoja ambaye yeye anaweza kufunga mabao, alafu tuna mwingine ambaye anaweza kupiga mipira mirefu, long balls. Umeona? Kwa maana ya Aucho anapiga mipira mirefu, lakini Mudathiri anaweza kufunga mabao. Sasa nikiwa na Duke Abuya na sifa zote za Mudathiri kwa pamoja. Alafu na sifa nyingine ya ziada ambayo Mudathiri nani Duke Abuya anakupa kama sio mbili. Moja, wakati Max anakaba katikati, Duke Abuya anaweza kutanua kucheza kama winga. Umeona? Lakini mbili, Duke Abuya anaweza kupiga mashuti ya mbali. Umeona? Kitu cha tatu pia Duke Abuya anaweza ana mikimbio ya counter attack. Tuliona wakati anatumikia Kenya. Walifunga bao, piga pasi mbili tu zikawa mabao. Yaani Kenya walitoka kupokonya mpira kwenye kona zile ya Namibia, pasi mbili tu zikawa bao. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia anaweza kutengeneza nafasi kwa kutumia mpira ya counter attack. Kwa CBE in case unakuja kuwashambulia Yanga, sisi tukiamua kutoka, Duke Abuya ana hiyo advantage pia. Lakini naye anaweza kuzuia kama Mudathiri, lakini japo sio typical kama Mudathiri kwa sababu tumemshuhudia pia Mudathiri akicheza namba 6 kwa muda mrefu akiwa Azam. Lakini as long as una Aucho na kukabia kwenye game ambayo wewe una hakika utadominate mchezo, hauhitaji kukaa nyuma, unahitaji kushambulia upate mabao. Mimi I can opt kucheza kuanza na Duke Abuya kisha Mudathiri haya akaingia. Kwa maana ya Duke Abuya aanze, Chama aanze, Mudathiri haya aje aingie na Aziz Ki au Pacome aje aingie baadaye.
Leo kwa sekunde 30 ili Yanga iweze kufanya vizuri katika mchezo wa Jumamosi, mchezo wa marudiano dhidi ya CBE kutoka nchini Ethiopia, wafanye nini hasa kwa sekunde chache ili tuweze kuhamia game nyingine?
Nadhani Gamondi awaambie tu wachezaji wake zile nafasi ambazo wanazitengeneza zote ziwe magoli. Lakini kingine, mechi kama hizi ndio mechi za kumuona Chama. Ukimweka mechi kama hii Chama, kuna kitu lazima atakuonesha. Tuliona ile mechi ya pili ya Vitalo alivyoanza, assist
Assist tatu, goli moja.
Goli moja. Kwa hiyo hizi ndo mechi za Chama.
Chama alifanya
Chama ana mechi zingine zaidi ya hizi.
Aliassist zaidi ya goli tatu.
Chama aliassist Chama kwa sababu game zote mbili Chama alikuwa na mchango wa mabao 7.
Si ndio?
Kwenye mabao 10 ambayo Yanga walifunga.
Lakini game hiyo ambayo alianza ndo aliweza kutoa
Game ya mwisho magoli 5, magoli 6 aliassist 4, akaassist akafunga moja.
Game ya mwisho ndo
Akafunga goli moja.
Maana nazungumzia performance ya kwenye game ya mwisho.
Wonderful kabisa.
Wonderful performance.
Kwa hiyo maana yake hizi ndo game za Chama.
Na ana experience kubwa kwenye michuano ya klabu bingwa pia.
Lakini kingine ni kwamba mimi naona game bado yani game bado ni mbichi.
Bado ni mbichi, si ndio? Tuishie hapo kwa Deo kuhusiana na game ya Yanga dhidi ya CBE kutoka kule nchini Ethiopia ambapo uliweza kwenda kwa goli 1-0. Yanga ameweza kushinda ugenini, atafanya nini kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar? Mchezo wa marudiano utachezwa siku ya Jumamosi. Tutakuletea pia hapa uchambuzi baada ya game hiyo kuchezwa. Tuhamie sasa kule nchini Libya, moja kati ya nchi ambayo tulikuwa tunaambiwa pia tuliona the way ambavyo mashabiki walifurika, mashabiki wa Al Ahli Tripoli katika uwanja ule ambao game ile iliweza kuchezwa dhidi ya Simba, na tunaambiwa Al Ahli Tripoli mashabiki wake walikuwa wajaingia uwanjani kwa muda mrefu sana. Walikuwa kama wamefungiwa kutokana na hali ya kiusalama na nini. Tunaona the way ambavyo vibe ya mashabiki lilionekana mpaka klabu ya Simba it's like kama hawakuwa wazoefu wa michuano ya klabu bingwa Afrika ambao wamecheza karibu kwa misimu mitatu mpaka minne, wasingeweza kuhimili ile purukushani au zile kelele za mashabiki. Lakini pia tumeweza kuona Simba iliweza kutoa draw ya goli moja, goli 0-0, maana yake hawakuweza kufungana katika game ile dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya. Sasa tuzungumzie mchezo kwa ujumla. Tunaona the way ambavyo Al Ahli Tripoli waliweza kuumiliki mchezo lakini hawakuweza kupata goli. Kuna chochote walifeli au ni kutokana na klabu ya Simba ilihakikisha kwamba inafunga njia zote za kufunga magoli ili kuweza kutoa draw ya 0-0 ili kuangalia namna gani ambavyo wataweza kufanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Nadhani kikubwa mbinu za mwalimu zilifanikiwa kwa 100% kwamba tukacheza lakini tusiruhusu kufungwa, lakini kama ikitokea nafasi ya kufunga tufunge, lakini ile mbinu ya mwalimu kwamba tuende tukatafute draw ni kitu ambacho kilifanikiwa kwa sababu alifanikiwa kuziba mipira yote ambayo ilikuwa ya hatari kwa Simba. Yale mashambulizi yote walifanikiwa kuyaziba, namna ambavyo waliweza kucheza kumark baadhi ya maeneo ili wasiweze kupata hatari kwao, walifanikiwa kwa 100%. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tu hawakufanikiwa kupata Kupata au kutengeneza goli, lakini mi kwa jinsi namna ambavyo mechi ilikuwa inaenda nilikuwa naona kabisa Simba walikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi na kupata goli kama vile mwalimu angekuwa ametaka, kwa sababu ukiangalia kwenye ile mechi dakika 90 zote Simba alikuwa yuko nyuma, maanake alikuwa tu anashambuliwa kwa kushtukiza na muda mwingi Al Tripoli wote walikuwa wako mbele wanaisogelea Simba, lakini angalia namna ambavyo Simba walikuwa wakistruggle kwenda kushambulia. Simba alipokuwa anaenda kushambulia, unakuta kuna wachezaji wanne mpaka watano wako nyuma tayari wanalinda goli lao. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Simba. Na kingine ambacho nikiangalia, unajua nikasema kujua kwa nini Fadlu aliamua kufanya sabu labda kumtoa nani Ateba, kwa sababu mimi nilikuwa naamini Ateba alikuwa anawasumbua mabeki Mapema, lakini mimi nilikuwa na hope labda angesema kwa sababu ukiangalia ile game namna ambavyo ilikuwa inaenda tayari Mukwala game ilikuwa tayari imemshinda.
Na Ateba alitoka mapema pia.
Ahoua game Ahoua game ilikuwa
Mukwala kucheza kabisa.
Mukwala kucheza.
imemshindwa. Sema Balua game ilikuwa imemshinda. Umeelewa?
Barua game ndio mapema sana.
Kwa hiyo maana yake Kama mimi ningekuwa kocha na tayari una mtu kama Ateba ambaye ana uwezo, anajua kashikashi, ana uwezo wa kupossess mpira. Angalia hata ile timu ambayo alikuwa ametokea ile, sikumbuki ni timu gani ile ambayo alikuwa ametokea, alikuwa anaweza kucheza pembeni. Kwa maana yake mimi kama ningekuwa kocha ningemtoa Balua afu yeye ningemweka pembeni, una Mukwala ambaye yuko katikati ambaye analingana vimo na mabeki wa Al Tripoli, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza zile kashikashi na anaweza kufunga. Kwa nini usimwanzishe, usimuingize pale? Lakini pia kingine ni kwamba nilikuwa naona Ahoua tayari game imemshinda. Kwenye benchi ulikuwa una mtu kama Awesu Awesu, kwa nini usimuingize Awesu Awesu?
Awesu sio kwamba hakuchezeshwa, labda unajua Awesu ana experience kubwa sana hizi game za michuano ya Afrika.
No. Hapana. Awesu amecheza national team, sawa. Lakini pia No, yani, hapana.
Michuano ya klabu bingwa ametokea timu kama kina Costly.
Hapana. Yaani unajua haimaanishi labda mchezaji sio ukiwa hujawahi kucheza michuano ya Afrika. Ukienda kucheza kwenye timu kwenye mechi kama ile utashindwa kuperform, hapana. Awesu ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba kwa ajili ya kucheza mechi kubwa kama zile. Sasa unaweza kuniambia kwamba eti Awesu yeye labda kuna vimechi vidogo vidogo labda akicheza labda sio na Gwambina sio na Geita ndo acheze, hapana. Yule ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa ajili ya kucheza mechi kubwa kama zile. Kwa alikuwa anaweza kucheza mechi kama ile. Lakini angalia kocha sijui kitu gani ambacho sio kinamfanya ana opt kumchezesha Kibu ambaye mchezaji ukimwangalia tu kabisa hana fitness, namna ambavyo anacheza ni kama vile
Lakini unajua kwa game ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli baada ya kuingia Kibu Dennis, unajua mchezo ulibadilika, pressure ikaongezeka kule mbele, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji walikuwepo walikuwa wanafanya vizuri, lakini naona ingizo la Kibu lilisababisha pia pressure ikaongezeka. Simba walikuwa wamerudi nyuma, lakini wakaanza kusogea mbele na mashambulizi kidogo yakaweza kuonekana, kwa nilivyoangalia mimi, lakini sijua kwako wewe imekaaje.
Hapana. Kwangu mimi kwa dakika ambazo Kibu alipewa ni bora angepewa Mukwala. Kuna kitu ambacho angeofa kuliko Kibu. Yeah.
Raymond, tuende kwenye game ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. No on target kwa Simba dakika 90 zote hawakuwa na on target yoyote, na kwa klabu kama Simba ambayo ina experience kubwa sana kwenye michuano ya klabu bingwa, tunafahamu sio kwamba kwa mara ya kwanza imecheza kwa Waarabu, imecheza mara nyingi na imeweza kupata matokeo, lakini swala la Simba kukosa on target mpaka full time dakika 90 watu wamelizungumza kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi tofauti tofauti, na sisi ndani ya The Scoreboard pia utuambie hii ilikuwa ni tatizo kwa Simba au ni kutokana na kile kitu ambacho walitamani kukipata, yani draw ya bila bila alafu wakamaliza game kwa Mkapa?
Unajua ina athari kote kote kwa Simba kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua timu kucheza dakika 90 na ukiangalia kikosi cha kwanza cha Simba unaweza sema kilikuwa na zaidi ya wachezaji wanne ambao wana sifa ya kuataki. Walikuwa na Don Balua, walikuwa na Ateba, walikuwa na Mutale, walikuwa na Ahoua, walikuwa na Deborah Fernandez ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine anaweza kukusaidia kwenye kushambulia na kuja kuzuia. Umeona? Kwa hiyo kama timu ina wachezaji zaidi ya watano wenye sifa ya ushambuliaji kwenye timu at once na hauna hata on target moja, ni one way or another, kama coach unatakiwa ukae chini na wachezaji wako mjiulize kwa nini mechi hatukupata hata shuti moja. Lakini inakuwa faida kwa Simba kwa sababu hawakupiga shuti na hawakuruhusu bao pia. Faida ndio inakuja hapo kwao, lakini kwa notion ya kutokupiga shuti lazima mkae chini mjiulize. Na Kuna kitu najua ambacho mimi najiuliza. Kiuhalisia mimi najaribu kuangalia vilabu vyote ambavyo vinafanya vizuri Afrika. Huwa havina mentality kama ya timu zetu sisi. Yaani hazina mentality ya timu zetu hizi za Simba na Yanga. Yaani hii acha tu niongee wazi ni kwamba ukiangalia Ahly, ukiangalia Mamelodi, ukiangalia Esperance de Tunis, ukiangalia Petro Atletico ambao kwa miaka hivi karibuni ndio, ukiangalia Mazembe ambao ndio sema wamekuwa wakifanya vizuri vizuri. Hawana ile mindset ya kusema tutamaliza mechi nyumbani. Yaani hauioni kabisa hiyo mindset kwao.
Haionekani.
Wao popote pale wanapoenda wanataka kwenda kucheza mpira na kufunga mabao. Umeona? Angalia kwa mfano Esperance amesuluhu bao 2-2 kwenye mechi yake ya kwanza, umeona? Akiwa ugenini.
Akiwa ugenini.
Yes, ameenda sare ya bao 2-2 Esperance, umeona? Na no, sio sare, ameshinda bao 4-1, umeona? Akiwa ugenini, si ndio? Amecheza dhidi ya Dekada ya Somalia, umeona? Lakini Mamelodi Sundowns is the same. Mamelodi Sundowns mimi niliangalia mechi yake mpaka half time alikuwa anaongoza bao 4. Mamelodi ameshinda bao 4-0 na yeye. Umeona?
Mamelodi bao 4-0.
Yes, ameshinda bao 4-0. Ahly amempiga jirani yetu Gor Mahia bao 3-0.
Gor Mahia goli 3-0.
Yes, umeona?
Ndani ya unajua Gor Mahia walipigwa goli mbili za haraka haraka.
Wakawa kama wamechanganyikiwa hivi, umeona? Yes, ukiangalia Petro Atletico de Luanda yeye ndo pekee ambaye kwa namna moja ama nyingine yeye ndo unasema amefungwa. Umeona? Kwa ukiangalia sasa hizi timu ambazo zinataka kufanya vizuri nyingi hazishindi ugenini, yani hazishindi nyumbani tu, yani mtu anakufunga popote pale ulipo.
Hazishindi nyumbani. Kwako unapigwa.
The same to Berkane.
Na ugenini pia kwake anakupiga.
Berkane ameshinda bao 2, Berkane ameshinda bao 2 akiwa ugenini, umeona? Kwa hiyo nafikiri timu zetu ili zi move on, zitoke hapa zilipo sasa kwenda sehemu nyingine, kama kweli tunataka tushindanie hizo mataji ya Afrika. Tuachane na mentality za kushinda kwetu tu, kwa sababu kushinda kwetu pia inaonekana hatuna uwezo wa kufunga mabao mengi au wageni wanaotutembelea. Umeona? Kwa sababu gani? Tukianza kuulizana the last time Simba labda ameshinda na timu walau ina viwango inafanana na yeye walau au imemzidi kuanzia bao 2-0 pale kwa Mkapa, tunaanza kuulizana ni lini sasa? Lini Simba amefunga bao 2 walau Ahly pale kwa Mkapa? Umeona?
Chief alikula chuma tatu.
Lakini unaizungumzia Kaizer Chiefs ambayo ukiweka kwenye renki za CAF hata sasa hivi Simba yuko mbali sana kukompea na Kaizer Chiefs, umeona? Lakini angalia huyo Kaizer Chiefs ambaye unamfunga bao 3, kwake kule amekufunga bao 4, si ndio?
Yeah.
Aya, anakuja chukulia tu hata notion za Yanga, wamekuja hapa wamesuluhu na Ahly kwa Mbinde. Unaenda kule umefungwa, umeona? Kwa hiyo kuna namna yes, ile can you imagine labda kwa mfano mechi ya kwanza ndo Ahly wameanzia nyumbani wameshinda bao 1 na Yanga.
1-1
Labda chukua ndo mechi labda unatolewa ya robo finali kwenda nusu, si ndio? Ahly wameshinda bao 1 ndio akiwa kwa wewe matarajio yako ni mechi kwenda kumaliza nyumbani. Unakuja huku Unasuluhu wewe tena unachomoa bao dakika 87.
Unafungwa.
Si watu unakumbuka ile mechi watu walikuwa washatoka uwanjani kabisa.
Goli la Pacome Goli la Pacome.
Yes.
Dakika 87.
Kwa hiyo unaangalia hii mindset ya kusema eti tukashinda nyumbani kwetu inatutengenezea ugumu wa sisi kutoka kwenye hatua tunazotakiwa kutoka kwenda kwenye hatua nyingine.
Kwa hiyo tushinde ugenini
popote pale, yani ukiona mtu popote pale sehemu yote utakayoenda, mentality yako ya kwanza hiyo ni winning, iwe kushinda.
Kwa sababu kama Simba ukiangalia the way ambavyo walienda kule Libya, the way ambavyo walikuwa wanacheza, unaona kabisa Simba anatafuta suluhu bila kufungana. Kwa sababu ukimwangalia goalkeeper kama Kamara mapema kabisa kipindi cha kwanza, it's like kama kuna kipindi unaona kabisa kama anapoteza muda. Yani it's like ili muda uende kwa sababu tunajua tutaenda kuimaliza game kwa Mkapa.
Of course, yani sasa notion ya kutafuta sare anatakiwa ujue kwamba Simba kwa miaka hivi karibuni Al Tripoli wamefika nafasi ambazo Simba hajawahi kufika kwenye haya mashindano. Nakumbuka 22 22 23 msimu ule kama sio 23 24. Al Tripoli ndio walitolewa na Berkane kwenye nusu finali ya hii kombe la shirikisho. Umeona? Unazungumzia nafasi ambazo Simba hivi miaka hivi karibuni yote hata aliocheza shirikisho hajaifika hiyo hatua, si ndio? Kwa maana yake ni kwamba Al Tripoli na wenyewe sio haba, sio kinyonge kwenye haya mashindano.
Wana experience kubwa pia.
Yes, anaweza akakufunga kwako, anaweza popote pale anaweza akashinda. Kwa maana yake hii mentality ya kusema eti sisi labda sisi Yes, yani ni mentality ambayo kwa namna moja ama nyingine inatakiwa timu zetu hizi za Simba na Yanga na timu nyingine zote ambazo zinashiriki haya mashindano kutoka kwetu ziachane nazo hizo, kwa sababu hao ambao tunasema tutawafunga nyumbani, inaonekana hata wakija hapa nyumbani kwetu sisi hatuna uwezo wa kuwafunga goli nyingi, hatuna huo uwezo.
Tutashinda nyumbani. Kwa Mkapa hatoki mtu. Tunasemaga Hatuna uwezo.
Timu ambayo imechukua kichapo cha bao nyingi na unaweza ukasema labda ndo wapo kwenye daraja la juu juu. Ni CR Belouizdad peke yake ambaye amechukua chuma 4, na mimi of course mimi naamini sasa leo na hili naamini kama Belouizdad wangekuwa wanacheza robo finali na Yanga, ndo Yanga wameshinda bao, Belouizdad wameshinda bao 3 nyumbani kwao, wasingefunga bao 4 hapo kwa Mkapa.
CR
Mimi naamini hiyo kitu.
Basi hilo tuliache ilikaa hivyo, lakini pia ningetamani tuzungumzie Rotation ya kikosi cha Simba. Tunaona kocha Fadlu Davids ni kocha mpya ambaye ameanza kukisuka kikosi cha klabu ya Simba kwa msimu huu, yani ndio msimu wake wa kwanza akiwa na kikosi cha Simba. Tuzungumzie pia hiyo rotation ya kikosi. Inawezekana pia Fadlu hajapata kikosi ambacho anaweza akakichezesha kikaweza kumpatia matokeo. Unajua kuna first 11, lakini kwa Simba this time tunaona hata the way ambavyo sababu zinafanyika, game hii anaweza akaingia fulani alafu game ijayo akaingia fulani. Kwa hiyo ni tofauti na Yanga ambao tunaona kabisa akianza Aziz Ki, Pacome labda pamoja na Maxi, atakuja ataingia Chama, lakini kule nyuma anaweza akatoka fulani akaingia fulani, kule mbele anaweza akaanza Dube, akitoka anaingia Mzize. Unajua kabisa kuna watu ambao wanafanyia rotation. Inawezekana hichi kitu kinaweza kikamsumbua pia kocha Fadlu Deo na kushindwa kuendelea kupata matokeo katika michezo inayofuata mbele.
Yeah, unajua ukiangalia, mimi naamini mpaka sasa hivi Fadlu bado ana first 11. Na kuna baadhi ya maeneo tu ambayo nayaona kwenye goalkeeping na wale mabeki wanne wa mwisho. Mabeki wanne hao ndo mara nyingi huwa hawabadiliki, lakini na ile sehemu ambayo anacheza Debora ndo sehemu ambazo zibadiliki, lakini the rest ni sehemu ambazo mara nyingi zinabadilika kwa sababu bado hajapata wale wachezaji ambao bado wanaweza kumuofa kitu. Lakini pia ukiangalia hata hao wachezaji ambao wapo kwa sasa hivi, mimi naamini kabisa, yani huwezi kwenda kushinda mechi na Haua, sawa, au na Mukwala. Yani hao ni wachezaji ambao hawawezi kufanya ushinde mechi, labda waje na kitu kingine extra.
Kwa nini? Kwa nini hawawezi kufanya?
Kwa namna ambavyo
Ni wachezaji ambao wamesajiliwa na timu inawaamini kwamba wanaweza kuleta matokeo.
Usajili ni issue nyingine, lakini kuperform ni issue nyingine.
Performance.
Si ndio hivyo? Ni performance ni issue nyingine, unaelewa? Kwa hiyo Simba amesajili wachezaji, lakini wale wachezaji wengi bado hawaja click. Wachezaji ambao wameclick mpaka sasa hivi tunaweza kusema labda katika wachezaji 13 ambao Simba amesajili, almost ni wachezaji kama 4 5 ndio ambao wameclick, lakini the rest bado wako chini sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mwalimu kuendelea kwa kukumbatia wale wachezaji. Kwa lazima ajaribu kutafuta solution tofauti tofauti kadiri ya mechi zinavyoendelea kwenda. Kwa hiyo itamchukua mwalimu muda mrefu sana, lakini pia kwa namna ambavyo naona lazima mwalimu tena Januari au kama atabakia msimu ujao itamlazimu tena aingie
Kama atabakia kwamba tumeshaanza kuwa na wasiwasi wa Pablo kwamba anaweza akaondoka.
Timu zetu
Lazima tu wa kweli, timu zetu hazitabiriki.
Hazitabiriki.
Sasa ikitokea Fadlu anafunga mechi tatu mfululizo hapo.
Shangaa Fadlu afike Krismasi, eh?
Unaona yani unajua timu zetu hazitabiriki kwa sababu gani? Kwa mfano Hatuna uvumilivu.
Hatuna uvumilivu.
Mimi naamini kabisa kwa mfano leo hii Yanga mechi ya Jumamosi akacheza, akafungwa akatolewa. Alafu akacheza mechi mbili akafungwa Za ligi.
za ligi.
Nakupa asilimia 90 mpaka 100 Gamondi Japokuwa msimu uliopita alifanya mambo makubwa na msimu huu kafanya mambo makubwa.
anaweza akaondolewa. Yeah.
Umeelewa? Yaani mpira wetu sisi hautabiriki.
Mimi ndio naamini Gamondi akitolewa mechi sio lazima afungwe tena mechi mbili za ligi, hata aende akasare tu moja.
Anaondoka.
Shughuli imeisha.
Maana ndo timu zetu ambazo zipo.
Kwa hiyo
Unakumbuka ile vuguvugu la Nabi? Nabi amecheza michezo 49 hajafungwa, ameenda kufungwa na wale nani?
EF.
EF. Tena mashabiki wenyewe ndio walikuwa wanacheza pressure. Badilisha kikosi, sio kikosi. Amefanya rotation ya kikosi, amepokea chuma mbili moja hapo tayari anza sekeseke. Anafukuzwa.
Hilo tuliachia hapo na kuhusiana na kwamba Simba wafanye nini. Deo ameshasema rotation ya kikosi na the way ambavyo wachezaji wanatakiwa kuwekwa ili kuhakikisha kwamba katika dimba la Benjamin Mkapa Simba anaenda kupata matokeo na klabu zetu za Simba pamoja na Yanga, michuano ya klabu bingwa Afrika, CAF Champions League pamoja na shirikisho wanaweza kutinga katika nafasi inayofuata, maana yake ni katika makundi, ili kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Lakini unaweza kutuandikia ujumbe wako hapo Instagram kuhusiana na vile vitu ambavyo tunaendelea kuvizungumza. Tunafahamu klabu zetu za Simba na Yanga zinaenda kutupa karata yao siku ya Jumamosi na Jumapili katika michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini pia na shirikisho. Kwa hiyo unaweza kutuambia pia makocha wetu wanatakiwa kufanya nini kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano hii ya Afrika ili tuweze kufika mbali zaidi, tusiishie katika hatua hizi za mwanzo. Tuelekee katika michuano mingi na tunafahamu pia Tanzania ligi kuu imeweza kuendelea, kuna michezo mingi imeweza kupigwa, matokeo yapo tayari na tuko nayo hapa, na tunafahamu Azam dhidi ya Pamba waliweza kutoka 0-0, lakini pia KMC iliweza kumfunga Geita Gold, Ken Gold kwa goli 1-0, lakini pia Singida Fountain Gate versus Dodoma waliweza kutoshana nguvu kwa goli 2-2. Coastal Union pale Tanga aliweza Alikuwa Tanga pale nyumbani, Mashujaa, vijana kutokea Kigoma waliweza kumfunga goli 1-0, lakini Tabora United dhidi ya Prison na wenyewe waliweza kutoka tasa 0-0. Ligi kuu imeweza kuendelea na mechi nyingi ambazo zimechezwa weekend hii, tumeweza kuona timu zimetoka 0-0 bila kufungana. Hii inaleta taswira gani kwa ligi yetu ya Tanzania? Yawezekana it's like kama kila timu imejipanga kuhakikisha kwamba hairuhusu kufungwa au kupoteza pointi ili kuendelea kufanya vizuri, Raymond, au inakuwaje?
Kwa notion ya kuruhusu kufungwa au kupoteza pointi inategemea na kikosi ulichonacho in fact. Kwa mfano ukiangalia mechi ya Azam na Pamba kwa mfano, labda naweza kachukua reference kwa mechi ya Azam na Pamba. Nafikiri Pamba ndio alitupa mchezo mzuri zaidi ambao pengine hata Azam wenyewe hawakutegemea kama Pamba wanaweza kuja kucheza vile. Pamba hawakuwa yes, Pamba hawakuwa second team, yani hawakuwa kwamba Azam wacheze sisi tukipata ndio tutafungua.
Na ndo wamepanda daraja.
Wao wenyewe walikuwa wanatafuta mipira na wanacheza, umeona. Na bahati mbaya sana kwa waamuzi wetu, yale makosa ya kiuamuzi tunasema ndio pengine amefanya
Yale sio makosa ya kiuamuzi.
Naona tumebaki hapo kwa Pamba dhidi ya Azam. Tunafahamu kuna tukio lilitokea kwa refari Tatu Malongo ambaye ni Pamba alipata goli na refari akawa ameacha kabisa goli likafungwa, lakini baada ya goli kufungwa
Na sio tu hivyo, sio tu hivyo.
Ni yeye lakini ndo aliacha.
Yaani goli imefungwa, akapiga filimbi, akanyosha mpira
Akapiga filimbi,
Kati,
katikati.
akanyosha mpira katikati, akawasiliana na mwamuzi wa pembeni, akasema kuna fauli ilifanyika.
yes.
Na tunafahamu kwenye mpira kuna kitu kinaitwa advantage. Maana yake kama timu inashambulia na wao ndo wakafanyiwa madhambi, unaweza ukaacha advantage uangalie nini ambacho kitaweza kutokea. Kama watapata goli basi unawachia goli, unaachana na ile faulu ambayo ilitokea, na ndio kitu ambacho kilitokea.
No, kwa sababu
Lakini tunaona Tatu aliwasiliana na mwamuzi wa pembeni, goli likafutwa, na hicho kitu hatujawahi kukiona kwa Tanzania.
mimi unajua sijaelewa kwa sababu aliyefanywa faulo ni mchezaji wa Pamba.
Wa Pamba. Yeah, na ndo walikuwa wanashambulia.
Kwa hiyo maana yake it says kama sio goli basi ingekuwa ni penalty.
Penalty.
Ilikuwa ni nje.
Ilikuwa ni nje ya 18.
Basi ingekuwa faulo
Lakini ile huwa inakuwa ni advantage, maana yake timu ambayo inashambulia ikifanywa madhambi kama ipo katika eneo ambalo ni rahisi kufunga goli, mara nyingi huwa wanaachiwa, wakifunga maana yake linakuwa ni goli ile moja kwa moja, maana yake ndio inakuwa advantage. Lakini kwa kitu kingine ambacho nilikishangaa kwenye hii situation ni goli limeitwa kati, na tunajua Tanzania issue ya VAR bado haijaanza kutumika.
bado haijaanza kutumika.
Maana yake tungekuwa na VAR, Tatu Malongo ndo angeenda kwenye VAR aangalie, je, ni kweli kwamba ilitakiwa ichezwe faulu ndo before goli halijafungwa au inakuwaje? Lakini tunaona goli linafutwa alafu mpira ulishapelekwa kati. Kwa hiyo it's like inaonyesha ulikuwa na mtafaruku pia kati ya mwamuzi wa kati pamoja na mwamuzi wa pembeni. Sasa hili limeleta maneno mengi. Na sijajua maamuzi yatatolewa yapi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini pia kwa kitu kama hicho ambacho kimeweza kutokea, it's like kama kinazidi kurudisha soka letu nyuma na kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo bado hatuna kwa ligi yetu ya Tanzania.
Ya unajua kwa mfano unajua ukiangalia Pamba katoka Mwanza, katumia gharama kubwa kuja Dar, anashinda mechi alafu bado mtu mmoja tu anafanya maamuzi ambayo maamuzi mimi naweza kusema ni maamuzi ya kijinga, maamuzi ya ovyo, unasababishia timu fulani isipate ushindi.
Maamuzi ya ovyo.
Kwa sababu kwa mfano let's say kwa mfano sasa hivi ndo ligi imeisha, si ndio hivyo? Pamba labda alikuwa anahitaji labda pointi moja tu abakie kwenye ligi, si umeelewa?
Yeah.
Akashuka daraja. Maanake akirudi katika kumbukumbu zake lazima atakulaumu huo mwamuzi kwa sababu umemsababishia akose pointi 3
Yeah, of course.
Akose pointi 3.
za kufanyaje, za kubakia kwenye ligi. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine ambayo maamuzi unaweza kuwa unafanya labda kwa faida zako mwenyewe au labda kwa maelekezo, lakini pia angalia na hii timu nyingine, lakini pia angalia mustakabali wako mwenyewe, kwa sababu mbeleni huko kuna mashindano ambayo yanaendelea, umeelewa?
Yeah.
Juzi hapa tuko tumetoa taarifa hapa, nani yule Arajiga amepewa mechi ya kwenda kuchezesha nje.
Arajiga. Yeah.
Maanake kwamba ukishapewa mechi ya kwenda kuchezesha nje umekuwa hata CV yako pia inakuwa, umeelewa?
Manake umekuwa na unaonekana mtu na yeah.
Sasa kama labda wewe mentality yako tu kuchezesha mechi za hapa Tanzania, it's fine. Lakini
Na kwa ligi yetu ya Tanzania, tukiangalia michuano mikubwa ya Afrika, tunaona labda michuano kama AFCON, si ndio?
yeah, CHAN.
Lakini michuano mingine ambayo CHAN, tunaona makocha wetu wa Tanzania Hawapewi nafasi kubwa sana kwenda kuchezesha michuano kama hii.
Yani
Kwa hiyo inawezekana makosa madogo madogo ambayo yanatokea kwenye game kama hizi watu wanaona, sio kwamba hawaoni.
Sio makosa madogo madogo, yani ile ni makosa makubwa ambayo yanazigharimu timu kwa sababu ya maamuzi yako wewe ya ovyo. Unaelewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo inatakiwa waamuzi wao pia makini, lakini pia mimi nasemaga siku zote, hawa waamuzi tunawatoa wapi? Kwa mfano utatu ametokea wapi mpaka mmoja uchezeli?
Kina mama tumeanza kuwaamini kwa sasa hivi kwa sababu tunatamani pia na wao waingie kwenye game kama hizi wachezeshe.
Mpaka Mimi unajua kuna kauli kuna mchambuzi mmoja alitoa kauli, sitaki kuizungumza, lakini kwangu mimi ile kauli ilikuwa
Haina ukakasi, haiko vizuri.
No, haikuwa na ukakasi, lakini ni kauli ambayo nilielewa. Kwa sababu yeye alitoa tu reference akasema katika ligi zote ambazo unazijua duniani za wachezaji za wa upande wa wanaume. Sisi tunaangalia EPL. Mimi sijawahi kuona EPL kuna mwamuzi wa katikati wa kike. Tangia nimeanza kuangalia EPL, labda wa pembeni.
Lakini tunatakiwa tuanze kuwaamini. Yaani kuwaamini sio tatizo.
No, Unajua unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa sababu mfano kama mtu kama
No, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Kitu cha kirahisi kabisa. Mwanaume anavyokimbia na mwanamke anavyokimbia ni tofauti.
Tofauti.
Umeelewa? Yaani hiyo
Lakini tuachane na hayo mambo ya ngoja kwanza Raymond, tuachane na hayo mambo ya mwanaume na mwanamke anavyokimbia.
Mimi ndo nipo
Tatu Malongo ana baji ya FIFA. Ni coach, ni referee ambaye
Ni referee wa FIFA tunasema.
Wa FIFA. Ana vigezo vyote vya referee kuweza kuchezesha mpira dakika 90. Na vitu kama hivyo ambavyo vinatokea vinaweza vikarekebishwa na akarudi kwenye mstari. Tunajua referee so ni binadamu, lakini
Lakini sasa Tatu Malogo, unajua Tatu Malogo sio msimu wake wa kwanza kufanya makosa. Nakumbuka last season is it ilikuwa mechi ni ya Yanga na nani? Hiyo Tatu Malogo ndo alifanya mistake hizo hizo. Alafu mistake zake nyingi inaonekana zinabeba timu kubwa. Kwa hiyo that's why watu wanakuwa na mashaka na wewe, watu wanakuwa na question kuhusu wewe, lakini kiuhalisia ipo hivi. Ukisoma sheria namba 10 ya mpira wa miguu, hii sheria inaitwa Determining the Outcome of the Match, sheria namba 10 ya mpira wa miguu. Hii ndio inazungumzia swala la kufunga mpira kwamba ukifanya hivi ni goli, ukiwa hivi ni goal kick, au ukiwa hivi timu itakao win iweje ndio ishinde, lakini kuna sehemu inazungumzia kwa swala la advantage. Hii sheria inazungumzia swala la advantage.
Advantage, yeah.
Maana kama yeye ni referee wa FIFA, hizi sheria anazijua, si ndio?
Yeah, sure.
Na anajua the meaning ya hii sheria namba 10 kuhusiana na issue ya advantage, si ndio? Lakini ukiondoa issue ya advantage, ni yeye mwenyewe ndio maamuzi yake ya kwanza alisema katikati ni goli.
Na referee umeshasema katikati, kwa nini unaenda kumsikiliza tena referee pembeni?
Kwa sababu mwenye kuamua goli ni referee wa kati, sio referee wa pembeni. Ila referee wa pembeni anaweza akabadilishana mawazo na referee wa kati.
Wakati, yeah.
Ikitoka sio kwenye faulo, sio kwenye faulo. Kama goli limevuka mstari au halikuvuka mstari, kama hiyo ligi husika na haina teknolojia. Maana referee wa pembeni anategemea ndio advantage zaidi ya kuona kama mpira umevuka mstari au kuvuka.
Lei, swali, yani kuna swali dogo tu ambalo tunaweza tukaulizana hapa.
Mstari.
Wakati goli inafungwa, refa alikuwa yuko nyuma.
Na alikuwa jirani, hakuwa mbali, hakuwa mbali, hakuwa mbali na
Alikuwa jirani. Angalia
Alikuwa jirani.
tukio.
umbali wa kibendera na wakati nasema ambapo goli lilikuwa linafungwa. Nani ambaye alikuwa anaweza kuona vizuri?
Of course ni yeye, ni yeye refari wa kati, ni yeye refari wa kati.
Refari wa kati.
Kwa maana yake yeye ndo alikuwa na maamuzi ambayo alikuwa yako sahihi kuliko huku.
Kwa hiyo hakutakiwa kumsikiliza refari wa pembeni kwa sababu alikuwa anaona.
Huyu huku labda ingekuwa offside.
Amsikilize kwa lipi sasa?
Labda ingekuwa offside sawa. Offside au mpira labda uko umetoka sawa. Huyu alikuwa yuko sahihi kabisa kusema labda ni offside kwa sababu mwamuzi wa katikati yuko kumbali hawezi kuona kama ni offside.
Ndio.
Lakini wewe uko nyuma wachezaji wawili alafu bado unakataa sio goli.
Kwa sababu angalia kama referee umetoa advantage kwa sababu kiuhalisia ndio lile ni goli halali ambalo Pamba wamenyimwa. Lazima tuzungumze ukweli.
Pamba wamenyimwa, si ndio?
In fact yes.
Kwa hiyo kikubwa tulimalize sasa ili kwa sababu muda unatutupa mkono.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba marefari ambao wanachezesha mechi za ligi kuu ya Tanzania wahakikishe pia haya makosa ambayo yanajitokeza yasiendelee kujitokeza kwa sababu timu kama Pamba ni timu ambayo imepanda daraja msimu huu. Maana yake inajitahidi sana, imesajili wachezaji ambao wametumia gharama kubwa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo sasa ili tuwaachie bodi ya ligi, lakini pia tuwaachie viongozi ambao wanalisimamia soka letu, shirikisho la soka nchini Tanzania, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kukaa sawa na makosa kama haya hayaendelee kutokea. Lakini leo ligi kuu inaendelea na timu ya Pamba ambayo tunaizungumza, ambayo ilikutana na Azam na ikashindwa kupata matokeo kutokana na hivyo vitu ambavyo viliweza kutokea. Ni sawa. Leo inakuja.
Kutana na Singida Black Stars. Mchezo huo pia utachezwa na kuna mchezo mwingine pia, Coastal Union dhidi ya Namungo wanakutana leo. Hizi game tuzitazame vipi? Inawezekana pia Pamba leo akahakikisha kwamba wanaondoa yale wanafunga magoli mengi kuachana na lile ambalo walinyimwa pia kama tunavyosema, ili waweze kupata matokeo mazuri na kuzidi kusonga mbele.
Hiyo ligi yetu hii. Pamba kacheza Jumamosi.
Yeah, Jumamosi.
Maana kacheza Jumamosi, Jumapili asubuhi, kala uso wa kima.
Jumatatu, leo Jumanne yuko uwanjani.
Maana Jumatatu, Maana Jumanne.
In fact masaa 72 yamepita.
Ratiba ni ngumu.
Lakini unajua, mimi naangalia umbali hapo kwa sababu Pamba kacheza Jumamosi afu
Lakini
Leo yuko Mwanza, leo yuko Mwanza.
usiku. Alafu kacheza usiku.
Alafu anaenda Mwanza. Unajua Dar es Salaam mpaka Mwanza ni almost masaa 18 kwenda Mwanza.
Maana kasafiri. Maana na yule kasafiri na Costa.
Kuna ndege lakini.
Pamba hawezi kupanda ndege.
Pamba hapandi ndege.
Wamepanda flight
Maana kama Pamba kufika Mwanza, kafika Mwanza jana asubuhi.
Pamba hapandi ndege.
Si ndio hivyo? Maana jana asubuhi, mazoezi hawezi kufanya.
Anafanya mazoezi leo, anafanya mazoezi leo, anaingia kwenye game.
Lakini mimi kitu ambacho na question leo ni kwamba huu mchezo wa Pamba na Singida Black Stars ungeweza kucheza kesho pia.
Na Singida Black Stars.
Kwa nini nasema hivyo? Masaa 72 ambayo timu inatakiwa ipumzike hayajafika kwa Pamba. Twende tu kwenye mahesabu tu ya kawaida, si ndio? Pamba mechi yake amemaliza mechi saa 3.
Saa 3 usiku.
Kwa sababu ameanza mechi saa 1. Umeona? Kama mechi ameanza saa 1 leo anacheza saa 8, why? Kutoka saa 8 mpaka saa 1 kuna almost masaa 5 hapo.
Kwa maana yake kuna namna fulani ambavyo pia ratiba ni ngumu kwa
Maana yake Pamba amepumzika masaa 60, Pamba amepumzika masaa 66.
Ratiba ni ngumu kwa Pamba kusema kweli. Kwa sababu fikiria mtu ambaye anaenda kucheza naye leo Singida, amecheza ilikuwa Alhamisi.
Umeona?
Singida Black Stars.
Nakumbuka acheza Alhamisi na Dodoma. Acheza Alhamisi.
Alhamis.
Singida acheza Alhamisi ndio.
Alhamisi, Ijumaa akasafiri. Umeelewa? Maana yake Ijumaa alisafiri Alienda Mwanza.
Kwenda Mwanza.
Kwa hiyo akapumzika Jumamosi, Jumapili na Jumatatu.
Jumapili na jana Jumatatu. Wanaweza kucheza.
Singida acheza Alhamisi na KMC.
Alhamisi.
Lakini mimi naamini lakini mimi naamini Raymond pamoja na Deo, mimi naamini hizi ratiba ambazo zinapangwa zipo tayari kwenye mkakati according to the way ambavyo naamini.
Tena acheza kwenye uwanja wake wa nyumbani. Unajua kutoka Singida mpaka Mwanza sio mbali.
Kwa hiyo na kama timu pia zitaona kuna namna gani ambavyo hazitendewi haki, mimi naamini zinaweza zikazungumza.
Yaani ngoja
Zika speed
Hapana, hapana.
tuongee uhalisia tu.
Ngoja nikwambie Ombeni.
Umeona?
Unajua wale wanaocheza mpira ni binadamu.
Yeah.
Na muda mwingine sio mpaka timu ilalamike. Wewe kama unaona mtu ambaye anapanga ratiba tu, kuna vitu vingine sio mpaka mtu akwambie.
Na ni mwanzo wa ligi kabisa, si ndio?
Ni vitu ambavyo wewe mwenyewe tu unaweza ukaangalie. Sawa. Angalia tu distance ambayo Pamba ametoka. Kwa sababu Pamba angalia mechi ya mwisho amecheza wapi? Amecheza Mwanza kama sikosei.
Amecheza Mwanza.
Of course.
Si ndio? Amecheza Mwanza, amesafiri mpaka Dar, amecheza anarudi tena hivi. Unaelewa? Hii timu
Pamba game iliyopita alicheza na hakucheza Mwanza. Alicheza dhidi ya Azam, alikuwa ugenini.
No, achana na hii
Leo ndo anaenda kucheza Mwanza.
Yani the first game, kwanza.
Kabla ya game ya Azam. Okay, sawa sawa.
Kabla hiyo. Unaelewa?
Okay, sawa.
Kwa hiyo maana yake kama alivyosema Raymond, Pamba alikuwa anaweza akacheza Jumatano. Yaani
Alafu kitu kingine ambacho na question leo, Pamba leo anaenda kucheza mechi yake ya 4.
au Pamba alikuwa anaweza akacheza Jumamosi ya 4.
Azam ambaye amecheza naye Jumamosi hachezi leo wala hachezi kesho.
Azam alikuwa kwenye michuano ya
Yani hachezi leo wala hachezi kesho Azam.
Kwani Azam ametoka lini?
Ametoka muda mrefu kidogo, alikuwa muda mrefu.
Ametoka lini?
Azam kwa nini leo hachezi? Kesho kwa nini Azam hachezi pia?
Sawa sawa.
Yaani Azam ambayo financial
Azam mechi yake ambayo anakuja kucheza sasa hivi, anakuja kucheza tarehe 29 kama sikosei na Simba.
Tarehe 29.
Tarehe 26.
Na Simba.
26.
Sasa can you imagine?
Maana yake ana almost karibia 2 weeks hapa.
Kwa nini Pamba anacheza?
2 weeks za kujiandaa.
Afu Pamba na Azam kwa sasa hivi wote ni sawa, wote ni local team, wanacheza mashindano ya ndani tu.
Kwa hiyo it's like Hawashiriki mashindano ya nje wote kwa ujumla. Kwa maana yake hapa tuliweke tu kwamba bodi ya ligi, si ndio? Iangalie namna gani ambavyo inaweza ikapanga ratiba nzuri ambazo zina favor timu zote, si ndio?
Yeah.
Maana yake sio timu kubwa tu hizi ambazo tunazungumza labda Simba na Yanga kwa sababu ziko kwenye michuano ya kimataifa, na Azam pia ambaye alikuwepo kule pamoja na Coast. Waangalie namna gani ambavyo wanaweza kuzifix hizi ratiba na kila kitu kiweze kwenda sawa. Lakini
Azam amecheza tarehe 19 na KMC.
yeah.
Kwa nini Azam hachezi leo? Tena KMC, Azam yuko pale pale Dar es Salaam. Kesho unasema labda KMC amecheza mechi jana, si ndio? Kwa wakati mnabadilisha ratiba, Azam amuoni timu nyingine ya kumpa acheze nayo.
Basi tumalizie hapo, tuliweke hivyo Pamba dhidi Ya Singida Black Star pamoja na Coastal Union dhidi ya Namungo. Tutakupatia matokeo yake pia hapa ndani ya The Scoreboard kesho na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa kabisa. Raymond pamoja na Deo, tunamalizia hapa kwenye zile stori zote za ndani za ligi tofauti tofauti ambazo zimeweza kuchezwa barani Afrika. Tunaenda break, tukirejea tutakupitia katika Global Roundup. Ni kitu gani hasa ambacho kimeendelea kwenye ligi mbalimbali za nje ya Afrika. Endelea kuungana na sisi Ombeni Kifum, Deo Nyalusi pamoja na Raymond Raymond ndani ya The Scoreboard ya IATV.
It's Shabalala! Goal! Bafana Bafana! Drogba! Pulled the rabbit out of the hat again! And then Ronaldo! What a goal! Cristiano Ronaldo!
Lionel Messi. Messi's here! Oh! That's what they came for! Argentina, champions of the world! Lionel Messi has shaken hands with paradise. The little boy from Rosario Santa Fe has just pitched up in heaven.
Time ya Global Roundup, mtazamaji wa IATV, hii ni The Scoreboard kutoka iamedia, IATV, na tunakuletea uchambuzi yakinifu kabisa wa michezo na burudani. Game mbalimbali ambazo zimeweza kupigwa weekend hii. Tunajua ligi mbalimbali ziliweza kuendelea. Ligi kuu ya Uingereza EPL iliweza kupigwa. Games zimepigwa Jumamosi na Jumapili. Matokeo najua umeshayapata, lakini pia tunayo hapa kuhakikisha kwamba tunakusogezea, lakini pia ni nani alifanya nini na ilikuwaje na kwa nini na alitakiwa afanye nini ndani ya The Scoreboard tunahakikisha kwamba tunakusogezea. Lakini pia unao uwanja wa kutuandikia ujumbe wako hapo Instagram kwa vile vyote ambavyo tumeweza kuvizungumza. Tunajua katika michuano mbalimbali ya hapa Afrika na Tanzania tumeweza kuzungumza vitu vingi sana. Unaweza ukaandika ujumbe wako hapo na mimi nitaenda kupita nao moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa familia ndani ya The Scoreboard na kuhakikisha kila kitu kinaweza kwenda sawa kabisa. Raymond pamoja na Deo, tunafahamu kwamba ligi kuu ya Uingereza EPL iliweza kuendelea weekend hii na tunajua games zimeweza kupigwa. Kuna baadhi ya timu kubwa kama Liverpool waliweza kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Nottingham Forest na walikuwa nyumbani kabisa pale Anfield. Ni kitu ambacho watu wengi sana wameweza kukizungumza. Lakini matokeo mengine tuko nayo hapa, tunafahamu Manchester United mapema kabisa majira ya saa 8:30 waliweza kukutana na Southampton wakiwa Manchester wakiwa ugenini, waliweza kushinda ushindi wa mzito wa goli 3-0. Brighton na Ipswich Town 0-0. Crystal Palace walitoshana nguvu na Leicester City kwa goli 2-2. Fulham West Ham 1-1. Liverpool ndo aliweza kupokea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Nottingham Forest. Manchester City anaponea chupli chupli dhidi ya Brentford baada ya kushinda ushindi wa goli 2-1. Erling Haaland anaweza kuwanyanyua Manchester City. Lakini Aston Villa anatoshana nguvu na Everton, Bournemouth na Chelsea. Game ilichezwa saa 4 hii. Chelsea aliweza kushinda goli 1-0. Lakini pia Jumapili Tottenham Hotspur dhidi ya Arsenal. Arsenal anashinda goli 1-0 pale nyumbani kwa Tottenham, na game ya mwisho ambayo ilichezwa usiku pia Wolverhampton anafungwa goli 2-1 dhidi ya Newcastle ambao pia walitokea nyuma, walitanguliwa kufungwa lakini pia wakaja wakasawazisha, mambo yakaenda vizuri kabisa. Tuanzie kwa game ya Manchester United dhidi ya Soton, anazungumzia Southampton. Tuseme kwamba Manchester United wamejipata, Raymond, au it's like kama ni baskeli ya miti, wameweza kushinda goli 3-0 dhidi ya Soton, na tunaiweka vipi? Yawezekana ndo kama wataanza kufanya vizuri au ni imetokea tu wameshinda, bado wanaendelea kujitafuta na bado hawajajua namna gani ambavyo wanaweza wakakaa sawa wakaendelea kupata matokeo.
Man U sasa unapozungumzia Man U ni kama homa za vipindi tu. Man U ni homa za vipindi. Leo anakuja, kesho anaondoka. Anasubiri tena kesho kutwa anakuja, kesho kutwa tena anaondoka. In fact Man U bado, na unajua kile nikiangalia Man U nashangaa kwa nini Man U ina opt kuachana na wachezaji wazuri afu inabaki na mizigo pale klabuni. I don't know why, lakini ndio notion labda wenzetu kwa kumwamini mwalimu ili wakati anakufukuza usiwe na cha kusingizia. Ulisema fulani aje tumekuletea, ulisema fulani aondoke Tumemuondosha, yes, lakini inatakiwa pia ujue sometimes pengine vilabu vingine ndio maana haviwi busy sana kuwasikiliza walimu kwenye kila jambo wanalotaka, kwa sababu Wanaharibia timu.
Tumemuondoa.
Can you imagine kwa mfano sasa hizi labda Man U pale akifukuzwa Ten Hag. Wachezaji waliobaki Man U, mimi naamini kocha mwingine atakayekuja, kama kuna wachezaji ambao yeye anaweza kuwatumia, hawazidi watano. Yaani kwenye kikosi kizima, yes.
Atahitaji wengine wapya tena.
Kwa maana yake anaingiza hasara timu, iwauze tena wale au ibaki nao kama mizigo, watoe kwa mikopo, wanunue tena wachezaji wengine, umeona?
Unajua leo ulichozungumza hapa, kuna story moja hivi nilisikilizaga, nakumbuka kama Sir Ferguson alizungumza hiyo story. Alisema unajua, makocha wengi ambao wako Ulaya wengi wana marafiki zao ni maagent.
Ni maagent, umeona?
Umeelewa? Kwa hiyo hizi dili nyingi za wachezaji labda kumtaka labda nataka mchezaji fulani aje hapa, ni kwamba kuna percent fulani ambayo
Anaongea na mshikaji wake. Kocha naye anapata.
Kocha anapata pia.
Kocha anapata kutoka kwa yule agent. Ndio maana unakuta kwa mfano timu kama Manchester United, Ten Hag mpaka amekuja mpaka sasa hivi huu ni msimu wake wa tatu, ametumia almost pound milioni 600 na ngapi. Sawa. Ambao ukiangalia Liverpool sidhani kama amefikisha hata paundi milioni 300 tangia Klopp yuko pale. Alikuwa ananunua wachezaji ambao ni average, lakini alikuwa anajua jinsi ya kuwa maintain, wanakuja kuwa wachezaji wakubwa na wanampa matokeo mazuri. Lakini kwa Ten Hag ni shida. Unajua, na mimi sijui kwa nini bado Manchester United anaendelea kumkumbatia Ten Hag. Unajua kwa sababu ni kocha ambaye akitaka mchezaji fulani wanampa. Mourinho alikuwa anahitaji wachezaji lakini alikuwa apewi.
Apewi, of course.
Apewi. Baadaye
Mourinho hakuwa anapewa wachezaji.
Kwa hiyo kwa notion hiyo mnataka kusema kwamba Erik ten Hag analeta wachezaji ambao hawana quality ya kucheza Manchester United.
alifukuzwa. Hawana quality ya kucheza Manchester United, lakini
Yaani unajua ukiangalia nakubaliana na Deo nakubaliana na wewe kwenye
bado wewe yule mchezaji ambao unamtaka aje, still bado huna uwezo wa kumtumia.
Wa kumtumia pia.
Sasa unamsajili wa nini?
Tuliona aliweza kuleta baadhi ya vijana wake, tunaona.
unajua nakubaliana na Deo kwa notion ya macoach kutembea na wachezaji ambao pengine nao wana percent wanapata, kwa sababu Deo anazungumza hapo within 3 years alizonunua wachezaji ametumia almost pound milioni 600 plus. Lakini 600 plus kati ya hizo 600 ametumia zaidi ya 275 kununua wachezaji ambao waliwahi kucheza Ajax.
Kuna ka percent ambacho Ten Hag anakipata.
It says kutoka Ajax moja kwa moja au waliwahi kucheza pale Ajax, yes.
Walipita pale pia. Yeah.
Kwa mfano Ten Hag amemnunua Donny van de Beek, umeona, amemnunua huyu Matthijs de Ligt, si ndio? Amemnunua Sam Anthony, amemnunua Malacia, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo angalia au ni baadhi tu ya wachezaji ambao amemnunua Onana, si ndio? Ambao it says aliwahi pita Ajax au amemnunua direct kutoka Ajax.
Au amemtoa direct kutoka Ajax.
Umeona? Yes, lakini angalia huko huko, umeona?
Kumbuka na yeye alitokea Ajax.
Lakini of course yani yeye Ten Hag ni kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema ni DNA yake ni Ajax, kwa sababu ni mtu ambaye amekulia pale, uaminifu wake zaidi uko pale.
Na yeye ni mtoto wa nyumbani pale kabisa.
Yani Ajax ndio timu ambayo imemtambulisha zaidi kwenye tasnia ya ukochi.
Sio tu hivyo, angalia hata kocha msaidizi Van Nistelrooy ana historia sawa
Umeona?
Yeah, Ajax.
Manchester lakini Ajax.
Ajax.
Yule South Africa nani yule?
Umeona?
Nani?
Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine inatakiwa pia sasa hivi vilabu vyetu na vyenyewe viangalie. Though ushindi wa bao 3-0 wa Manchester United ni ushindi mzuri of course, na unaweza
Mzuri.
Ni ushindi mzuri lakini sasa
Na
kwa sababu mechi
umefunga timu gani?
ametoa clean sheet pia.
yes, na unaweza ukatumia kama backup sasa, kama move on yawe kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine, lakini yes, lakini shida ya Man U, Crystal Palace, almost Man U ana msimu wa tatu sasa mfunge Crystal Palace, umeona?
Game inayokuja weekend hii wako na Crystal Palace. Timu ambayo inawasumbua sana pia. Hajamfunga. Yeah.
Kwa lakini unazungumza Crystal Palace ambayo na yenyewe wanajitafuta. Palace ambao kwenye mechi nne waweza kucheza na pointi 2 tu.
Wana pointi 2.
Yes, kwa hiyo wamefunga mechi mbili, wamesuluhu mechi mbili, wamesuluhu ya Chelsea na wamesuluhu ya Leicester City. Kwa hiyo unazungumzia Palace ambao na yenyewe kwenye eneo lao la attacking wanajitafuta.
Wanajitafuta.
Yaani tangu Michael Olise atolewe pale, ule utatu wao sasa, yes, lakini utatu wao umetolewa.
Kuna Mateta pale anafanya vizuri pia.
Yaani ule Mateta, Olise na Eze umevunjwa baada ya Olise kwenda Bayern. Kwa hiyo ni kama vile sasa wanajitafuta tena sasa, wajiangalie nani na nani watengeneze combination ya wachezaji watatu.
Kwenda Bayern, okay. Manchester City anapata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Brentford, na tuliona the way ambavyo Brentford wanapata goli mapema, lakini pia Erling Haaland, watu wanamuita jini huyu, anaweza kuwarudisha Manchester City mchezoni na kuweza kuwapatia goli mbili ambazo zinawavusha kupata pointi 3. Inawezekana tukamwona Manchester City akipitia wakati mgumu pia, kwa sababu tunajua game ya Brentford ilikuwa ngumu kwake, japokuwa aliweza kupata matokeo. Anaweza kusustain kuendelea kushinda au kuna game ambazo pia anawezekana akapoteana na akaweza kufungwa hata na timu ndogo ambazo, kwa sababu tunajua Uingereza hamna timu ndogo, zote zinahakikisha kwamba zinapambana kuhakikisha zinapata matokeo. Deo.
Sasa unajua kila timu imejiandaa kwenda kushinda. So kuna mechi utacheza, sio kama hata hizo mechi ambazo City alikuwa anashinda. Kwa mfano ile mechi ya mwisho alishinda goli 4 kama sikosei. Sio kama labda alishinda kirahisi, hapana. Struggling ilikuwepo.
Kwa hiyo kuna mechi utacheza, utashinda, lakini uta struggle kwa sababu hata pia wale watu ambao unacheza nao pia wamejipanga kama ambavyo wamejipanga. Kwa hiyo kushinda unaweza ukashinda, lakini kustruggle lazima utastruggle. Na kuna mechi ambayo wewe utadominate muda wote. Kwa mfano kama sasa hivi ukicheza labda na Southampton ambao ndio kibonde kwenye ligi, au utacheza na Everton ambao ni kibonde kwenye ligi, obvious utakuwa na advantage ya kufanyaje, ya kudominate mpira. Kwa mfano tulikuwa na ile mechi ya Aston Villa na Everton.
Ya kudominate mpira.
Japokuwa Everton ni kibonde, lakini angalia namna ambavyo Aston Villa alistruggle kufunga yale magoli matatu. Kwa hiyo kushinda unaweza kushinda, lakini kustruggle lazima ustruggle ili kupata ushindi.
Lazima ustruggle ili uweze kupata ushindi. Raymond, turudi kwako. Ni kama tuseme Arne Slot amekaribishwa rasmi kwenye ligi kuu ya Uingereza EPL kwa sababu tunajua weekend hii ameweza kupoteza kwa goli 1-0 pale pale Anfield dhidi ya Nottingham Forest. Na tulimuona aliweza kushinda game za nyuma, tukasema kwamba alikuwa anafanya mwendelezo ambao Jurgen Klopp aliweza kufanya pale Liverpool.
Yeah, of course. Na that's the Premier League. Kwa namna moja ama nyingine sasa amekaribishwa. Hiyo ndio Premier League kwa sababu kwenye Premier League unafungwa na mtu ambaye pengine kwenye msimu wako hakutarajia kwamba mimi naamini kama makochi huwa wanakaaga wanapanga plani zao wenyewe kwenye hizo timu za kukusanya pointi ni miongoni mwao na hizo timu ndogo ndogo, lakini in one way or another hizo ndo zinakuja zina ukatili.
Atakufunga.
Tuliona pia last season kwa Guardiola, hata kama alikuwa bingwa ndio, lakini Crystal Palace alimwachia pointi 4. Umeona Palace alichukua pointi 4 the same tu msimu wa nyuma ule. Kwa hiyo jamaa ndo kama vile amekaribishwa kwenye ligi, kwa sababu kiuhalisia hawezi tegemea eti unataka kumfunga Man U uende ukafunga na Nottingham Forest tena pasi na wewe kupata hata goli moja.
Amekaribishwa. Ni ngumu.
Yaani ilikuwa ngumu kwenye mawazo ya kawaida ilikuwa ngumu, lakini kwetu sisi hapa kama Chelsea bora alivyokandwa.
Bora alivyokandwa.
Bora alivyokandwa tunapunguza punguza magepu.
Wanaendelea kushuka na watu wanaendelea kupanda pia.
Na sisi wenyewe bado tuko chini yao ndio, lakini tunajitafuta.
Chelsea anashinda goli 1-0 na anapata goli dakika ya 84 kama sikosei.
Tokeo dakika 86.
Yeah.
86, si ndio? Nkunku mmoja kati ya mchezaji ambaye hatumtegemei sana kuipa Chelsea matokeo kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akisumbuliwa na injury mara kwa mara. Lakini ndo mchezaji ambaye anakuja kuinyanyua Chelsea dakika ya 86 na kuweza kupata matokeo.
Moja kati ya kitu ambacho nakiona kwa Chelsea ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana ambao wako very talented. Kuna sehemu mbili nadhani ambao naona kuna changamoto. Sehemu ya kwanza wa Chelsea hawana kiongozi ndani ya uwanja. Yaani wote ni kama watoto tu. Unajua kama umewachukua tu watoto umeweka uwanjani, basi wanacheza vile ambavyo wanaweza kucheza. Kwa hiyo Chelsea wanahitaji kuwa na mchezaji ambaye ni kiongozi, yani a leader ambaye anaweza akawaongoza wenzake. Ni kitu ambacho Chelsea hawana. Chelsea ambayo nilikuwa naijua ya miaka ya zamani huko, ukiangalia kaliba labda ya Lampard, ana kaliba ya uongozi. Ukiangalia Terry alikuwa ni kiongozi. Same as wakina Drogba ni kiongozi. Kwa hiyo Chelsea wana like tu kuwa na mchezaji ambaye ni kiongozi, ambaye yeye anaweza akawaongoza wenzake kwenda kushinda. Sio kama wanatengeneza nafasi nyingi, lakini namna ya kuzitumia zile nafasi, makosa madogo madogo ambayo wanayo. Ile game ukiangalia yule kipa ni Sanchez, eh?
Yeah.
Sanchez.
Yeah, yani bila ubora wa Sanchez
Wangekufa Chelsea pia.
I think Sanchez ndo ameitafuta clean sheet yake kwa nguvu sana.
Kwa nguvu sana.
Labda isingekuwa 1-0, tulikuwa tunaongea vitu vingine.
Tumalize kwenye ligi kuu ya EPL, tumalizie hapo. Tunajua weekend ijayo pia kuna michezo ambayo itaweza kuchezwa. Tuendelee kumsogezea mtazamaji kupitia The Scoreboard na kila kitu kitaweza kwenda sawa kabisa. Tuhamie pale Spain, si ndio bwana? Tunafahamu La Liga mechi pia ziliweza kuchezwa, lakini moja kati ya mechi ambayo natamani sana tuizungumze ni mechi ya Barcelona dhidi ya Girona. Barcelona anatoka kushinda 7-0 dhidi ya Real Valladolid na anakuja kumpiga Girona goli 4-1. Tuzungumze kwamba hawa vijana kina Yamal, kina Olmo ambao wako pale Barcelona, this time it's like kama hawashikiki, manake tutegemee Barcelona itasumbua sana msimu huu pale Spain. Raymond.
In fact, yes, kwangu mimi unajua Barca bado anajitafuta. Umeona kama kuna klabu ambayo pengine ilikuwa inatakiwa ifanye vizuri zaidi ya Barcelona ni Real Madrid. Kwa sababu Madrid kwenye vile vilabu vikubwa vya Spain wao ndo wana maingizo machache zaidi mapya. Unazungumzia Madrid ambaye ingizo jipya ni Mbappe peke yake. The rest of the team ni timu ya last season, umeona walikuwa pamoja wote hapo hapo.
Walikuwa pale
Lakini unazungumzia Barcelona ambayo kuanzia coach na benchi lake la ufundi lote ni wapya, kwa sababu Barcelona kocha wao ni Hans Flick mpya, lakini kocha msaidizi ni Alcantara mpya pia the same, umeona.
Coach.
Kwa hiyo unaizungumzia Barca ambao pia wana maingizo zaidi ya manne kwenye kikosi cha kwanza cha wachezaji wapya.
Kina Olmo, kina Yamal.
Yes, wana Dani Olmo. Yamal tuseme tu alikuwepo msimu uliopita, Lamine Yamal, ndio wana Dani Olmo. Lakini kwenye beki wana beki anaitwa Martinez. Ni beki mpya, si ndio?
Yeah.
Still bado wana midfielder wao mwenye miaka 17 wale ni mpya, amemtoa kwenye academy, umeona? Hakuwahi kucheza kabisa Barcelona. Still bado wana injury za wachezaji wale wazuri wa zamani. Kwa mtu kama Frenkie de Jong namzungumzia, yuko injury mpaka sasa hivi, si ndio? Yule beki wao katikati, somebody nani fuka, beki ambaye anacheza timu ya taifa ya Uruguay, umeona?
Yeah.
Yuko injury na mwenyewe, umeona? Kwa hiyo unaizungumzia Barcelona ambayo bado wakati inaenda kuanza season wachezaji wao wengi wako injury. Lakini ndio hiyo hiyo Barcelona ambayo inatoa vipigo heavy, umeona? Kwa sababu unaizungumzia Barca ambayo within hizo game nne Barca anaongoza ligi magoli 17, amefunga mabao 4 tu.
Magoli 21.
Na ana pointi za kutosha.
Yes, unajua bao 17 kwenye mechi nne, so wastani wa bao 4 plus 4 4 4 point. Umeona 4.25. Kwa
na unajua ile mechi namna ambavyo nilikuwa naangalia, kitu ambacho kilitokea kwa Yanga na kitu ambacho kimetokea kwa Barcelona. Barcelona alikuwa anaweza kushinda hata goli 10, yani akamfunga Girona hata goli 10. Namna ambavyo alikuwa anacheza, nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa, lakini namna tu ya kuziconvert ndio ilikuwa ni changamoto. Kingine ni kwamba Madrid kwa namna ambavyo nimeiona, ile timu unajua ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini ni timu ambayo ina struggle kupata Nadhani kwa sababu ya ukubwa wa majina ya wale watu ambao wako pale mbele kwamba kila mtu anataka afunge.
ina struggle kupata matokeo sana this time Real Madrid. Nimesema kwamba Mbappe huku unakuta kuna Mbappe, huku unakuta kuna hawa kina nani hao ambao pia anataka kufunga.
Vinicius,
Watu kama kina Vinicius Junior, kina Rodri, lakini pia kuna watu kama watu ni wengi of course ambao wanatamani sana kufunga.
Watu ni wengi. Unajua wakati Madrid anafanya vizuri ile msimu ambao Ronaldo yupo, angalia watu ambao alikuwa anacheza nao. Ni watu ambao tayari walikuwa wamekomaa.
Wamekomaa.
Unajua Benzema tayari ameshakomaa. Tom Cruise. Yaani kuna watu ambao walikuwa sawa na wachezaji wadogo wadogo. Hawa kina Vasquez walikuwa wanaingia kipindi cha pili. Umeelewa? Mimi sijakuwa na Barcelona, sijakuwa na Madrid ikiwa na wachezaji ambao wachezaji karibia kikosi cha kwanza kinaanza, almost na wachezaji karibia saba au nane wako under 25.
Under 25, yeah.
Umeelewa? Sijawahi kuona, sina kumbukumbu vizuri.
Kwa hiyo kikubwa
Mara nyingi unakuta tayari wachezaji ambao tayari washakomaa.
Lakini unajua kujenga timu sio kitu kibaya.
Kwa hiyo sasa hivi Kujenga, of course katai, lakini kwa namna ambavyo Madrid anacheza. Bila zile penalty zile za papatu papatu. Tulikuwa tunaongea vitu vingine.
Mimi naamini hivi. Unakumbuka wakati Barcelona mwaka 2010 kuanzia 13, 14, 15, ile Barcelona yenye MCN, Messi, Neymar na Suarez. Unakumbuka ile Barcelona?
Yeah.
Kule mbele kulikuwa kila mtu alikuwa na uwezo wa kufunga.
Yeah.
Lakini walikuwa na jambo jingine la ziada. Wote hawakuwa wachoyo kwa wenzao wote.
Hawakuwa wachoyo.
Yaani in case Messi anaona space yeye hawezi kufunga, Suarez anaweza kufunga. Anampa. Unakumbuka ndio Messi alishaye kumpa assist ya penalty Suarez, umeona akafunga. Kwa nini? Yeye wanataka the entire team ifunge. Unakumbuka msimu wa 2016 17 Messi alimaliza na goli 23, Neymar alimaliza na goli 26, Suarez alimaliza na goli 40. Umeona wakati ligi inaelekea kuisha, Ronaldo alikuwa na goli 31, Suarez na goli 26. Wakaangalia nani tunaweza tukamfanya awe mfungaji bora.
Akaja kufikisha goli 40. Wakampa Suarez akafunga, akachukua kiatu.
Suarez akafunga goli 8 kwenye mechi mbili, Suarez akafunga goli 8, umeona. Kwa hiyo Madrid wanakosa hao watu sasa, wanakosa mtu ambaye nikimwona Mbappe kwenye nafasi nimpe, nikimwona Vini yuko kwenye nafasi nimpe, nikimwona Fani yuko kwenye nafasi nimpe.
Rodri.
Mtu pekee ambaye anaweza kufanya hivyo Madrid bahati mbaya hachezi kule mbele, anacheza katikati ni Federico Valverde.
Valverde,
Valverde ni mtu ambaye akiona space anaweza kufunga anapiga. Hapa siwezi, nampa mtu afunge.
Shoot anapiga.
Umeona? Sasa ile timu ya mbele kila mtu anataka kufunga kwa sababu kiuhalisia sasa hivi kusema Rodri akiona nafasi ampe Mbappe, hiyo ni kitu ngumu kiuhalisia. Yaani ni kitu ngumu.
Tumalize, tumebakiza kama sekunde kadhaa.
Manake Barcelona Madrid wanafungwa na hiyo kitu kwa maana ya hawana mtu ambaye mentality yake ipo timu ishinde. Kila mtu kitu cha kwanza anataka mimi nifunge. That's why unaona hata kwenye upigaji wa penalty. Penalty anapiga Vini, nyingine anampa Mbappe, nyingine atampa nani, umeona. Kwa hiyo still bado wanaamini ile kwamba kila mtu afunge afunge afunge. Can you imagine umemnunua Mbappe, unamlipa hela nyingi, amecheza mechi zako nne, ana magoli matatu, kati yao matatu mawili ni ya penalty.
Ya penalty.
Kwa hiyo ni kama vile umemnunua Mbappe ili akafunge magoli ya penalty tu pale.
Na Madrid hatukuizoea hivyo pia. Ilikuwa ni timu nzuri.
In fact,
Tumalizie hapo Raymond, mimi niwashukuru sana kwa kile ambacho tumeweza kuzungumza kwa siku nzima leo, lakini kuhusiana na Madrid pamoja na Barcelona, ifike na mahali sasa Real Madrid waangalie namna gani ambavyo wachezaji watagawana majukumu ili tufahamu kwamba fulani atakuwa kufunga, tumpe pasi aweze kufunga ili timu endelee kupata matokeo na vitu vingine vyote viende kwenda sawa kabisa. Ni kama saa 7 na dakika 3 hivi tumeshapita.
Kama dakika 3 hivi. Mimi nikushukuru sana mtazamaji ambaye ulikuwa unaitazama The Scoreboard, kipindi kikubwa kabisa cha michezo na burudani. Tumekuletea update nyingi sana. Tumeweza kuzungumzia zile mechi ambazo zilichezwa katika weekend hii, weekend iliyopita, maana yake michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini pia shirikisho Simba na Yanga zitatupa karata yake siku ya Jumamosi na Jumapili zinazokuja. Nini ambacho kitaweza kutokea tutakuletea ndani ya The Scoreboard. Lakini pia tulipitia zile ligi mbalimbali, ligi kuu ya Uingereza, ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia Spain kule tukaweza kuchambua kidogo kuhusiana na zile game ambazo zilienda kuchezwa na kila kitu kiliweza kwenda sawa kabisa. Lakini pia nishukuru timu nzima ya ufundi, Ana Shayo pamoja na wengine wote ambao wameweza kuhakikisha kwamba kila kitu kimeweza kwenda sawa na The Scoreboard imekujia leo siku ya tarehe 17 Septemba 2024, na kila kitu kimeweza kwenda vizuri kabisa. I'm sure that tutaendelea kuwa familia ya The Scoreboard na kila kitu kinaweza kwenda vizuri kabisa. Mimi nikuambie tu kwamba tutaendelea kukuletea update nyingi sana za michezo ambazo zitakuwa zinakujia hapa hapa kupitia The Scoreboard ndani ya IATV. Kikubwa ni kwamba uendelee kuwa familia yetu na kila kitu kiweze kwenda vizuri kabisa. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea matangazo haya, mimi jina langu naitwa Ombeni Kifum. Tukutane baadaye baadaye kwenye vipindi vingine vinavyoendelea ndani ya IATV. Asante, thank for your time.